Nikukaribishe katika simulizi hii fupi inaitwa Chanzo ni Mke wa Rais. Mtunzi anaitwa Makarauliani. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Waswahili kutoka Njombe wanasema kwamba kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Ilikuwa ni mnamo mida ya saa 8 za mchana hivi na huku alikuwa anamalizia kufanya mazoezi yake ya kila siku. Ndipo sasa msanii maarufu sana wa kudansi kwa madaha na kufurahisha na huku alikuwa na ustadi mkubwa kweli kweli wa kulicharaza gitaa pamoja na kinanda, ambaye sio mwingine bali ni Mapozi, alipoona kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia miwani meusi maarufu kama tinted pamoja na vazi lake maarufu kama kaunda suti. Mapozi ambaye huyu alikuwa amechoka kidogo, alimwangalia kwa mshangao kidogo nje ya ofisi yake na kisha akamsalimia kama utaratibu wa mwanadamu mwenye busara. Habari? Mapozi alitoa sauti japo kwa shauku kubwa kweli kweli. Nzuri tu, vipi wewe ndio Mapozi? Ndio, ndo mimi, kwani wewe ni nani? Nitakwambia baadaye, lakini na ujumbe wako mzuri sana. Kijana huyo mara baada ya kuzungumza vile akamwacha Mapozi akiwa ameshika nyonga tu kwa mkono wake wa kushoto na huku alikuwa anamkodolea macho japo mboni zao hazikuweza kuonana. Na ujumbe gani huo ambao unamaanisha? Mapozi aliuliza vile. Umepata bahati kubwa sana kwenye maisha yako Mapozi. Endelea kukaza hivyo hivyo kama kijana mpambanaji. Nasikitika kushindwa kukupatia utambulisho kwa majina yangu kamili na utambulisho mwingine kutokana na miiko ya kazi yangu, lakini itoshe kusema kwamba umepata bahati kubwa sana Mapozi. Mapozi akiwa anasikiliza kwa makini mkubwa kweli kweli, alianza kuhisi kama mtu tapeli hivi aliyokuwa anataka kumpora vifaa vyake, lakini kwa kuwa ilikuwa ni mchana hakuanza sana katika hilo. Alinyanyua mkono wake na kisha alianza kujikuna kwenye kichwa chake, lakini kijana mwenye kaunda suti hakuzungumza lolote kwa muda ule. Hali ile ilimfanya Mapozi shauku kuongezeka kama mtoto wa kijijini anavyosubiria wali bila hata kupata usingizi. Kwa kweli umeniacha njia panda kabisa mpaka muda huu wala sijui chochote, sijaelewa nazungumza kitu gani. Mapozi alimwambia vile tena. Jina langu mimi halisi naitwa James na jina la kazi sitolitaja hapa, lakini nimetumwa na mke wa rais kukutaarifu kwamba unakaribishwa kwenye kusherehekea birthday ya mwanae kipenzi. Anatimiza miaka 8. Kijana aliyekuwa amejitambulisha kama James alishika mfuko wake na kisha akachoma bahasha na kumpatia Mapozi. Mapozi alishika bahasha ile na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli, na kisha taratibu alianza kuifungua. Mara baada ya kuifungua alisoma yote barua ile na uso wake ulikuwa unaonyesha tabasamu mwanana kabisa mithili ya mwanafunzi kilaza, lakini alikuwa anaonekana amefaulu mtihani wake wote wa mwisho. Hii ni kweli? Aliuliza vile Mapozi kwa mshangao kweli kweli. Ni kweli kabisa Mapozi, na unatakiwa kufanya show ya kweli kabisa, maana hii ni fursa kubwa kwako kwa mke wa kiongozi mkubwa kabisa wa nchi kama huyu. Nahisi mpaka sasa sijaamini kabisa kaka. Ina maana kwamba show hii itafanyika Ikulu kabisa ama? Hapana, show itafanyika nyumbani kwake sehemu moja inaitwa Kabanga. Alafu kumbe ni kesho kutwa eh? Ya. Sawa sawa kaka, basi ngoja niandae timu yangu kusudi tuache historia kwenye hiyo show. Okay, sawa basi naomba nambari yako ya simu na utapigiwa muda wote kwa namba nyingine ili kusudi kujulishwa kama kuna mabadiliko yote, japo siamini kama itakuwepo. Mapozi alimpatia James nambari yake ya simu na kisha waliagana. Ama kweli usiku wa tukio masaa huwa yanakimbia mithili ya usiku wa deni. Ndipo siku husika iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu zote ilipowadia. Mapozi aliongozana na timu yake ya watu 6 akiwa akiwemo madasi watatu, mpiga drum pamoja na kinanda. Mtaa wa Kabanga ulikuwa ni mtaa wa kishua sana ambao huu unapatikana kwenye sayari ya Manzi na huku ukiwa umepakana na bahari kabisa kiasi kwamba hata mtoto mchanga wa miaka 3 anaweza kuchungulia na kuona mawimbi ya bahari. Hayawi hayawi na sasa yalikuwa yamekuwa. Mara baada ya Mapozi kuwasili maeneo hayo na huku alikuwa na timu yake, walipigwa na butwaa kweli kweli kwa jukwaa kali ambalo hili lilikuwa linawaka na kumelemeta na kulikuwa linasindikizwa na upepo mwanana kabisa. Kwa sababu za kiulinzi na usalama, Mapozi pamoja na timu yake walisimamishwa na mabausa watano ambao nao pia walikuwa wamevalia nguo nyeusi pamoja na tinted, na huku mkononi walikuwa wameshikilia mtutu kila mmoja. Waliwakagua mmoja baada ya mwingine, na mara baada ya ukaguzi ule sasa Mapozi pamoja na timu yake waliruhusiwa kuingia. Kwa mara ya kwanza kabisa Mapozi alikanyaga red carpet mpaka sehemu ya jukwaa. Bila kuchelewa sasa MC alimwambia Mapozi aanze kuchangamsha jukwaa. Ndipo dakika moja tu alipoanza kukiwasha pale pale. Mapozi ndani ya dakika 3 tu aliamsha watu wote mpaka walionekana kuwa na umri mkubwa, wakajikuta wakiwa wananyanyuka na kucheza na walikuwa na viacha vitu vyao vipweke kabisa Kwa bahati mbaya ama nzuri, rais hakuwepo kabisa hapo nyumbani kwa muda ule. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na majukumu ya kitaifa ambayo alikuwa nayo, hasa katika kudhibiti kikundi cha kigaidi ambacho hiki kilikuwa kina lengo la kuvamia na kuua watu kila siku. Mara baada ya dakika 5 za nguvu sasa walipata chakula na kisha taratibu nyingine za zawadi zikafuata. Mke wa rais alimnong'oneza MC kusudi amalize haraka matangazo yake ili kusudi waendelee na burudani kutoka kwa Mapozi, mtaalamu wa wataalamu mwenyewe. Ombi la mkuu wakati mwingine ni amri, kwa hivyo MC alifanya vile na kisha Mapozi alipanda kwenye stage na awamu hii alitisha zaidi. Na kwa kuwa watu hawakuwa ni wengi, mke wa rais alishindwa kabisa kuvumilia na kisha alipanda kwenye stage na kuanza kummiminia noti za madolari huyu. Mara baada ya kumwaga pesa alimsogelea Mapozi ambaye huyu alikuwa ananengua na kisha alimkumbatia kama wanavyokumbatiana kumbikumbi. Watu walinyanyuka kwa kushangilia, ndipo sasa alipoinama na kisha akasogeza kiuno chake taratibu na sehemu ya chini ya kitovu cha Mapozi na kisha akakatika. Mapozi ambaye huyu alikuwa ameshapandwa na mzuka kweli kweli, akajikuta akiwa anatingisha kiuno cha mke wa rais mpaka ukumbi mzima ukazizima kwa kelele. Rais ambaye alikuwa anafuatilia taarifa ile live kupitia simu yake alishtuka kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Alisha kuzungumza pale tu na alikuwa anaendelea kukodoa macho kwenye simu yake ile tu. Wakati mke wa rais ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Asma akiwa anaendelea tu kutingisha kiuno na kuizungusha nyoka yake mithili ya gurudumu la gari, hisia kali zikaanza kumpanda, hasa mara baada ya kuhisi kwamba alikuwa amegusa muhogo laini. Asia watu jukwani walizidi kuchukua video clip na kwa alikuwa anashangilia kweli kweli. Mapozi ya makweli alikuwa ni mtaalamu sana na tena mtaalamu wa kuchezea viungo vya mwili wake. Kama hakubahatika kumuona Michael Jackson, basi Mapozi ndio alikuwa ni mfano wake. Rais aliyekuwa anatazama birthday party ile live kabisa kupitia simu yake akajikuta akiwa anacheka mara baada ya staili moja ambayo alikuwa amecheza Mapozi mpaka ukumbi mzima ukazizima kwa furaha. Mara baada ya dakika kama 20 hivi za nguvu kweli kweli, mke wa rais ambaye ndio Asma mwenyewe alishuka kwenye stage na huku mwili mzima ulikuwa na mchuruzika jasho. Akanyanyuka taratibu akiwa na mlinzi wa kike mpaka aliingia ndani na kisha akajimwagia maji. Pale pale sasa alibadilisha nguo haraka haraka na kisha akarudi tena ukumbini akiwa na melemeta kabisa. Mke huyo ukimtazama kwa jicho la kawaida unaweza kudhani kwamba na miaka labda pengine 25 hivi kwa muonekano wake, na kwa alikuwa amejaliwa sura kali sana, alimaarufu kama pisi kali. Sio mnene wala sio mwembamba, sio mrefu wala sio mfupi, sio mweupe wala sio mweusi. Kiukweli alikuwa ni mzuri kweli kweli, na laiti kama angejitokeza kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta mrembo wa dunia, hakuna shaka yote angeweza kuwaburuza wote na kuwa mshindi yeye. Muda ulikuwa unazidi kutaradadi tu, ndipo sasa mke wa rais aliposimama na kuwashukuru wageni wote waliounga mkono, hususan Mapozi ambaye huyo kiukweli alikuwa ametisha kweli kweli kwa kufanya show nzuri sana. Mida ya saa 7 za usiku hafla hiyo ilifungua rasmi kabisa, ndipo ulinzi mkali ulipoimarishwa wakati wa kutoka. Mara baada ya kufika nyumbani sasa, bwana Mapozi alijimwagia maji kwanza kwa sababu alikuwa amelowana kwa jasho kweli kweli. Wenzake wale watano alikuwa amekuja nao pia mpaka nyumbani kwake, na kwa alikuwa anawasihi walale pale mpaka kesho yake. Akiwa ameketi kwenye sofa, ghafla akapigiwa simu kwenye namba mpya ambayo hii nambari zake zilikuwa zinafanana kweli kweli. Aliogopa sana kuipokea simu ile, alikuwa nadhani labda pengine ilikuwa ni Freemason, na kisha akawaonyesha wenzake ile namba. Wote waliisha kuitazama tu kwa mshangao, lakini baadaye alipata ujasiri na kisha alipokea simu ile. Mara baada ya kuipokea alisikia sauti tamu ya kike kama kinanda mpaka akashindwa kabisa kujibu kwa mshangao. Halo, mbona sasa uzungumze? Ama nazungumza, wewe nani? Mapozi aliuliza vile. Mimi naitwa Asma, mke wa rais. Ama kweli nazidi kukushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya leo. Muda mwingine nikukitaji usikose kuja. Nashukuru sana mheshimiwa. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa alizungumza vile bwana Mapozi, na kwa alikuwa haamini kabisa kama alikuwa amepigiwa simu na mke wa rais. Sawa sawa, basi nambari hii usimpatie mtu yoyote wala usimwonyeshe mtu yoyote kwa sababu za kiusalama. Asante sana, nimekuelewa vizuri na nitafanya hivyo. Ulale salama. Asante na kwako pia. Kama dakika 3 hivi Mapozi alijikuta kijasho kilikuwa kinamtoka mara baada ya kuzungumza na mke wa rais kabisa. Wenzake walikuwa pembeni wanasikiliza na walikuwa hawaamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Da, simu ambayo umeenda Freemason nini? Yaani unapigiwa simu na mtoto mkali namna hii alafu isitoshe na mke wa rais? Ama kweli siku yako patane moja kabisa. Sasa mpaka mimi sijaelewa kabisa, mnajua.
Lakini ukifanya kazi nzuri unakuwa na tiketi ya kukutana na kuonana na watu wazito kama hawa. Kwa hivyo ni kawaida tu. Mapozi kwa furaha kubwa alizungumza vile na kisha walielekea kupumzika. Mke wa rais ama Asma akiwa amejilaza kitandani akajikuta akiwa anakosa usingizi kabisa. Ndipo aliposhika simu yake na kisha kuzama YouTube na kisha alianza kuangalia na kusikiliza nyimbo za Mapozi. Asma akajikuta furaha na hisia kali zilikuwa zinamjia mara baada ya kumtazama Mapozi kwenye nyimbo zake. Ama kweli akajikuta akiwa anavutiwa naye kweli kweli kiasi kikubwa. Waswahili wanasema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Licha ya hisia zote ambazo alikuwa nazo Asma, lakini bado hakuweza kabisa kuzipunguza hata punje kutokana na umbali. Wakati anachezea simu yake alijikuta akiwa anapitiwa na usingizi mpaka alipokuja kuzinduka mida ya alfajiri. Hatimaye sasa kulipambazuka, ndipo sasa break ya kwanza alishika simu yake na kumpigia Mapozi. Halo? Naam, halo. Mapozi aliitikia vile kwa uoga mkubwa kweli kweli. Umeamkaje? Mke wa rais aliuliza vile. Mimi nimeamka salama kabisa, sijui wewe. Mimi niko vizuri. Vipi leo ratiba yako ikoje? Leo nipo tu. Okay, sawa. Sasa kuna kitu nataka tuzungumzie mimi na wewe, kwa hivyo muda wote utafuatwa, sawa? Sawa mheshimiwa. Daya baadaye. Mara baada ya neno hilo sasa Mapozi alibaki na maswali mengi sana kichwani mwake na alikuwa hana majibu kabisa kabisa. Mida ya saa 12 jioni na alikuwa amekaa kwenye kibaraza cha nyumba yake, alishangaa kweli kweli kuona ndinga kali nyeusi ilikuwa na paki mlangoni mwake. Ndani ya sekunde kadhaa hivyo alishuka mabausa ambao hawa walikuwa wamevalia kaunda suti pamoja na tinted. Akina nani sasa hawa? Wanahitaji kitu gani? Mapozi alikuwa anajiuliza vile maswali na alikuwa anazidi kumsogelea sehemu ambayo alikuwa amekaa yeye. Mara baada ya kuwaona Mapozi sasa aliwaangalia kwa jicho la pili na kwa alikuwa ajui kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa muda ule. Alikuwa anatamani hata kukimbia lakini hakuwa na haja ya kukimbia. Ndipo sasa alipoamua kutulia tu kama maji mtungini na kwa alikuwa anasubiria kitu gani ataambiwa. Halo, habari? Bausa mmoja alimsalimia vile Mapozi. Safi tu aise. Mapozi alijibu vile kwa wasiwasi kweli kweli. Sasa bila kupoteza muda tunakuomba upande gari alafu tuondoke. Bausa alitamka vile kwa sauti ya juu ambayo hii ilimshtua kweli kweli Mapozi. Kwani mimi mnanipeleka wapi? Mapozi aliuliza vile. E bwana, jiandae kwa dakika 5 alafu panda gari twende. Maswali mengi ya nini? Kwa unyonge mkubwa kweli kweli Mapozi aliingia ndani na kisha alivaa suruali yake ya jinsi iliyokuwa nyeusi. Alitupia na t-shirt nyeupe ambayo hii ilikuwa imepatana na raba kali aina ya Adidas ambayo hii ilikuwa na mistari meusi na meupe kwa pembeni. Mara baada ya kumaliza kuvaa sasa aliwaaga wenzake ambao hawa walikuwa wanakaa nao na kwa alikuwa anawaomba kuwa karibu sana kufuatilia wapi wanampeleka. Ndani ya dakika 5 hivi Mapozi aliingia kwenye ninga hiyo, ndipo sasa aliposhtuka kukuta watu walikuwa wamevaa maski nyeusi na huku walikuwa wamebebelea mitambo ya bunduki mikononi mwao. Alipitia hali ngumu kweli kweli bwana Mapozi, na huku alikuwa anahisi kwamba wale watu wasiojulikana ndio wanakwenda kutoa roho yake. Mida ya saa 1:30 hivi usiku walisimamisha gari kwa pembeni, ndipo sasa zilipita gari mbili ambazo hizi zilikuwa zinafanana kabisa. Mara baada ya gari hizo kupita, nao sasa waliamsha safari yao kwa mwendo mdogo mdogo kiasi kwamba hata kinyonga aliyoko kwenye hatari angeweza kuwakamata. Ilipotimu mida ya saa 2 kamili za usiku, Mapozi akiwa anasindikizwa na mabausa watatu alishushwa na huku alikuwa na ambao upande wa jengo la kifahari la ghorofa 4 hivi, na kisha alipewa utaratibu. Ulinzi mkali ukiwa umeimarishwa, Mapozi alipanda lifti kwa mara ya kwanza kabisa licha ya kuwa ni mjanja. Kufumba na kufumbua macho alikuta ameshafikishwa kwenye sehemu ambayo hii alikuwa ameelekezwa. Ndipo alipotoka kwenye lifti na kuketi kwenye meza kali ambao ya mninga hii ilikuwa ni kutoka Uturuki. Akiwa amekaa kwenye kiti cha kifahari kweli kweli, mhudumu alimuuliza kitu gani alikuwa anapenda kutumia, kuanzia chakula mpaka vinywaji. Mapozi kwanza alijawa na kigugumizi na kisha akaagiza ugali maini pamoja na juisi ya embe. Mara baada ya kumaliza chakula hicho sasa kitamu, mhudumu alimkaribisha kwenye chumba ambacho alikuwa anatakiwa kulala. Mara baada ya kukaribishwa, Mapozi alizidi kushangaa kweli kweli. Alikuwa anajiuliza kwamba iwaje alale sehemu ambayo alikuwa haelewi kabisa hiki wala kile, kwa kuwa wenzake walimuona wakati anapelekwa hakukataa chochote. Ndipo sasa aliposukuma mlango. Yalikuwa anasukuma mlango, alibaki akiwa na ganda na kwa alikuwa aamini kabisa mboni za macho yake. Alitazama tena kwa mara nyingine kile ambacho alikuwa anakiona, lakini macho yake hayakudanganya wala kupepesa. Ingia ndani na kisha ufunge mlango. Sauti laini ya kike ilisikika vile. Mapozi alisita kidogo, lakini baadaye alikubali kuingia na kufunga mlango. Mara baada ya kumaliza kufungua mlango ule, sasa akajikuta akiwa anapigwa la bauti ambayo hii Ilimfanya mpaka kuinama kidogo. Ile tu anageuza shingo yake alishangaa kuona sura ya mtu ambaye alikuwa anamjua kabisa. Mtu huyu siku ile alikuwa amevalia kisketi chekundu ambacho hiki kilikuwa kimeishia kwenye mapaja yake kwa juu, lakini kwa pembeni alikuwa na kitenge ambacho kilikuwa na kazi ya kumstiri pindi akiwa kwenye umati. Mtu huyo si mwingine bali alikuwa ni mke wa rais ambaye alikuwa amedamshi kweli kweli. Karibu sana. Mke wa rais alimkaribisha vile Mapozi. Asante. Mapozi akiwa amejitoa macho kwa mshangao kweli kweli alimjibu vile mke wa rais. Nina furaha kubwa sana kuwa na wewe muda huu hapa. Ama kweli najihisi kama niko angani pindi nikikutazama. Kwa nini? Kwa kweli kabisa bila kuficha hisia zangu nakupenda sana. Unanipenda mimi kivipi sasa? Kwa mshangao mkubwa sana Mapozi alimuuliza vile mke wa rais. Kwani wewe unavyodhani mimi nakupenda kwa namna gani? Hivyo hivyo unavyowaza wewe ndio unamaanisha na mimi hivyo hivyo. Mimi siko hapa kwa ajili ya mali ya macheo kwa sababu vyote ninavyo. Lakini ninachohitaji kwako ni upendo tu. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa bwana Mapozi aliona kwamba utakuwa ni mtego amewekewa ili kusudi aweze kunasa kiurahisi. Nashukuru sana kwa upendo wako, lakini mimi nakuheshimu sana kama mzazi wangu na mlezi wangu. Lakini wewe pia ni mke mwenye mume ambaye ni rais kabisa. Itakuwa ni mkosea heshima kabisa rais wa nchi. Heshima gani? Hicho cheo ni nje tu. Lakini mambo ya familia cheo hakina nafasi kabisa. Ni kweli kabisa, lakini rais ni mtu mkubwa sana wa nchi na wewe unatambulika kama mama wa taifa. Mara baada ya kujibiwa hivyo sasa mke wa rais alipandisha sketi yake kwa juu na tena mpaka nguo yake ya ndani ikawa inaonekana kwa mbali. Mambo yaliendelea kuwa mambo chumbani humo, na huko Mapozi alikuwa anataka kupata upenyo wa atoroke. Ili tu anawaza hivyo aligeuza macho yake ambayo hayakuwa na pazia, ndipo sasa alipoishia kumeza mate tu kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Wakati anazidi kushangaa tu, mke wa rais alikuwa anazidi kuipandisha kwa juu, lakini Mapozi alikuwa anazidi kutetemeka haswa, na kwa alikuwa hajui kabisa nini akichagua kati ya kunyoa ama kusuka. Alikuwa hajui kabisa. Mapozi alikuwa anatetemeka kama miguu ya fundi cherehani. Akajikuta akiwa amekalia mapaja ya mke wa rais ambayo nusu yalikuwa wazi kabisa kutokana na kisketi kifupi ambacho hiki alikuwa amekivaa. Kwa kuwa macho hayana pazia, aliyaviringisha kama kinyonga ama mtu mwenye chogo na kisha alitazama. Ndani ya dakika moja tu mwili wake ulianza kumsaliti kwa kusukuma damu kwa haraka kweli kweli. Hali hiyo ilipelekea mapigo ya moyo wake kuongezeka. Kijasho chembamba kilianza kumtoka puani mithili ya kondo aliyepigwa na jua kali. Mara baada ya kuona hivyo sasa alijifanya alikuwa ananyanyuka kwenye mapaja hayo ambayo haya yalikuwa amenona kweli kweli mithili ya nguruwe anayelishwa vizuri, lakini mke wa rais alikuwa anazidi kumshikilia tu. Mapozi kama na ujanja basi walianza kutoweka mara baada ya kushuka kwenye kiungo chake kimoja na cha thamani sana. Alishtuka kweli kweli kisha akajikuta wakiwa wamekumbatiana kitandani. Taratibu mke wa rais alianza kumvua t-shirt ambalo alikuwa amelivaa Mapozi. Alifanikiwa kumvua na kumwacha kifua wazi kilichokuwa na six packs za uhakika kabisa. Mke wa rais alipenda sana kifua cha Mapozi mpaka alijikuta akiwa anatoa ulimi wake taratibu kama nyoka aliyemuwinda kinyonga, na kisha akautuliza kwenye kifua cha Mapozi na kuanza kupandisha na kushusha taratibu karibu na kitovu. Mapozi alijikuta akiwa anatoa sauti iliyokuwa inasikika tumboni mwake tu, na huku meno yake yote yalikuwa nje mithili ya ngiri. Wawili hawa walikuwa kwenye kipindi cha ukaribu wa hali ya juu. Japo Mapozi alikuwa anatetemeka, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, Mapozi ndivyo alivyokuwa anazidi kujiamini kwa mbali, japo alikuwa anabaki na maswali mengi ambayo haya hakuwa anapatiwa kabisa majibu. Mara baada ya ukimya wa dakika kama 15 hivi za nguvu, mke wa rais aliamua kutoa sketi yake pamoja na kubakia na nguo ya ndani ambayo hii ilikuwa na rangi nyeupe yenye kutoa harufu nzuri ya marashi ya Kihindi. Mapozi aliangalia japo mwanga hukuwa mkali kiasi hicho. Je, alikuwa anashangaa uzuri wa maumbile wa Asma mke wa rais? Ile anashangaa uzuri wa maumbile ya Asma, yani mke wa rais. Asma alifungua vifungo vya blouse yake na kisha kubakiza blouse ya kwa ndani ikiwa ameshikilia embe mbili ambazo hizi zilikuwa zinalingana kabisa kwa ukubwa. Bibi, sogea hapa basi nikwambie kitu. Asma mke wa rais alizungumza vile na huku alikuwa anajiviringisha kiupande pale kitandani. Unataka kuniambia kitu gani? Mapozi alimuuliza vile. Wewe sogea bwana, hivyo umekamilika kweli wewe? Asma aliuliza vile kwa mshangao. Kwa nini unauliza hivyo? Unajua mimi nakushangaa sana Mapozi. Baada ya kuambiwa hivyo sasa, Mapozi ilimuuma kimoyomoyo na kisha alianza kumsogelea. Na nimeshasogea sasa, niambie. Naomba unisaidie basi kufungua blouse ya. Pini zake ziko kwa nyuma mgongoni.
Kuna kitu gani sasa? Hapana, wala hakuna shida. Mapozi aligeuka na kisha akaanza kuzitoa pini za brauzia na hatimaye ikafunguka kabisa. Sasa unalala vipi kitandani na nguo nzito namna hiyo? Hebu sogea basi na kusaidia kuvua, Asma kwa sauti laini na huku viganja vya mkono wake vikiwa vimeshika maembe alizungumza vile. Mapozi alikuwa anataka kusita lakini akajikuta akiwa anasogea na kisha alivuliwa nguo zake zote na kubakiwa na boxer tu. Ukimya ulitawala tena kwa mara nyingine na kisha alikumbatiana. Asma alianza kutoa sauti laini sana ambayo hii maneno yake hayakujulikana kabisa yalikuwa ni kutoka lugha gani, mpaka Mapozi aliyekuwa amemkumbatia akamwachia ghafla pale pale. Mbona sasa umeniacha jamani mwenzako, nahisi baridi. Nishike hivyo hivyo basi. Aisee, nikwambie ukweli kwamba naogopa sana madam, sitoweza kufanya chochote na wewe. Kumbuka kwamba wewe ni mke wa rais alafu pia umeolewa. Unataka kuniingiza kwenye matatizo makubwa sana mimi wakati bado nategemewa na familia pamoja na mashabiki pia. Mapozi alizungumza vile. Mbona unakuwa mwoga kiasi hicho wewe? Hivi hapa chumbani kuna mtu anatuona hapa? Hata kama hamna mtu mwingine yeyote ambaye anatuona, lakini kumbuka kwamba nje kuna walinzi na wamekuja nao na kisha wakanielekeza nije mpaka hapa. Sasa huoni kama wao ndio wanaweza kutoa siri? Hao walinzi hawajui chochote juu ya uhusiano wangu na wewe. Kazi yao ni kulinda tu kwa nje na wala sio vinginevyo. Ni kweli ndio, lakini vipi mume wako akijua? Mbona uelewi wewe? Kujua vipi sasa? Ni wewe utakayeenda kumwambia ama? Asma alizungumza vile kwa sauti ya juu kidogo. Mara baada ya sauti hiyo sasa Mapozi alikaa kimya tu na kisha aliinamisha kichwa chake chini na kisha alizungumza. Basi nakuomba iwe siku nyingine, kwa leo sijisikie vizuri. Unasemaje wewe? Yaani umenichezea mpaka umeniona kila kiungo changu na kisha unasema siku nyingine? Leo tunalala hapa hapa. Kama ulikuwa hutaki basi ungesema mapema. Naanzaje kuvaa nguo zangu sasa? Hili haliwezekani kabisa. Kwa mshangao mkubwa kweli kweli alizungumza vile na alikuwa anaonekana kama mbogo aliyejeruhiwa. Alikuwa anamwambia vile Mapozi na kisha alimkumbatia pale pale. Upele humwota asiyokuwa na kucha, lakini siku zote penye miti mingi hakuna wajenzi, na kama wapo basi ni kidogo tu. Mara baada ya kukumbatiwa sasa, Mapozi alitoa macho yake na kumtizama Asma na kisha alitaka kumshika mikononi na kumsukuma, lakini baadaye alikumbuka kwamba alikuwa ni mke wa rais, anaweza kumpoteza katika ulimwengu. Mara baada ya dakika kama mbili hivi, Mapozi naye sasa akajikuta akiwa anamkumbatia Asma, japo moyo wake haukuwa na furaha kabisa, kwa kuwa mwili wake haukuwa umeumbwa kwa chuma. Mapozi alisogeza mdomo wake na kisha akakutanisha na ule mdomo wa Asma, na kisha alianza kugusishana ndimi zao ambazo hizi zilikuwa na matemate hivi. Asma akajikuta akiwa na msisimko mwili kweli kweli mpaka akatamani kuwa mke wa Mapozi, lakini isingewezekana kutokana na kwamba alikuwa ni maarufu kama mke wa rais. Mambo yalianza kuwa mambo sasa chumbani humo, ndipo sasa Mapozi alipokuwa akimwambia Asma, nakupenda sana na tena sana, ikiwezekana wewe hata mke wangu tu. Itawezekana kweli? Maana nahisi utaingia kwenye matatizo makubwa sana, lakini nikiwa napata nafasi kama hii nitakuwa nakutafuta tu. Sawa, sasa ngoja basi nikajibwagie maji mara moja, maana nimetokwa na jasho kweli. Mapozi alizungumza vile kisha alitaka kufungua mlango na kutoka. Choo na bafu vyote vipo humo humo ndani, hakuna haja ya kufungua mlango wa kutokea nje. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa Mapozi alishiwa nguvu kabisa, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kutoroka na kukimbia kabisa, japo hata sijui kama angefanikiwa ama namna gani. Ili kuondoa hofu kwa Asma sasa alifungua mlango wa bafu na kisha akazama ndani na kuanza kujimwagia maji. Akiwa anaendelea kujimwagia maji, ghafla akashangaa kumwona Asma alikuwa ni mtupu kabisa. Mbona hivyo tena? Kwa mshangao mkubwa Mapozi alimuuliza vile Asma, kwani shida iko wapi? Mwili wangu na wako kwa sasa ni kama kitu kimoja tu. Haya bwana, ama kuna shida yoyote? Hapana, hakuna shida. Wawili wale walianza kuoga kwa pamoja na kujimwagia maji kama watoto wadogo. Wakiwa bafuni humo, Mapozi akajikuta akiwa anashawishika sana, na kisha akaukaribia mpira uliokuwa katikati, na kisha alianza kuchezea taratibu mpaka ukalainika kama mlenda. Kipenga kilianza kwa mashambulizi makali ambayo haya mishuti yake ilikuwa inapita pembezoni mwa uwanja, na kisha alikuwa anazama kimiani na kumwacha golikipa akiwa hana la kufanya. Ndani ya dakika 20 Mapozi alikuwa amefunga goli mbili, likiwemo goli la mpira wa kona ambalo hili lilikuwa limezama lenyewe kimiani bila kuguswa na mtu yoyote ule.
Golikipa aliisha kufungwa hizo goli zote mbili, lakini bado walikuwa wanaonyesha kufurahia mchezo mpaka akawa wanatamani kuendelea tu, lakini wote walikuwa wameshuka kweli kweli. Kipenga cha mwisho kilipulizwa na mechi kumalizika, na kisha walienda kupumzika. Mapozi akiwa amepumzika kitandani, roho yake ilianza kumsuta kweli kweli, na kwa alikuwa anahofia usalama wake, lakini pia afya yake vile vile, kwa kuwa maji yalikuwa yameshamwagika, basi hakuwa na ujanja kabisa wa kuyazoa, labda kuyakausha kwa dekio tu. Muda ulikuwa unazidi kutaradadi kweli kweli, na kwa walinzi wa Asma walikuwa wanaongozwa na James kama mkuu wa kikosi kazi, walibaki tu na maswali juu ya usalama wa bosi wao tu. Hivi bosi atakuwa salama kweli na anafanya kitu gani muda huu? Baunsa mmoja aliyekuwa anaitwa Tyson alimuuliza pale James. Atakuwa salama tu, lakini hofu ya nini anafanya ndio hatujui. Bila kazi yetu na kulinda kwa nje tunajua. Lakini kijana aliyeingia kwa ndani wana uhusiano gani? Tyson akauliza vile. Huyu ni msanii, huenda wana project wanataka kufanya pengine, James alijibu vile. Sasa mbona hii project imefanyika usiku na hatuna taarifa rasmi kabisa kama nalala hapa ama naondoka? Maana sasa hivi ni saa 7:30 za usiku. Tyson alizungumza vile. Kwani shida iko wapi mzee? Iwe kuondoka ama kukesha yote sawa tu, kikubwa usalama wake uwepo basi, James alijibu vile. Ni kweli kabisa kitu ambacho unazungumza, lakini siku nyingine kama tulivyoelekezwa na rais anatakiwa kutupatia taarifa. Sawa sawa, basi nitamshauri hivyo. Japo ukienda vibaya kazi hauna kabisa. Huko chumbani sasa usingizi mzito ulioandama wote wawili mpaka wanakuja kuzitoka mida saa 1 za asubuhi. Kumeshakucha hivi jamani, mimi nilipanga kuondoka saa 1 za alfajiri. Sasa unatakiwa kutangulia kwenda nyumbani kwako, na nikikuhitaji siku nyingine pia nitakushtua, sawa? Asma aliyekuwa amemkumbatia mpenzi wake kwa mara nyingine tena alizungumza vile, kisha alifungua mlango na kushuka moja kwa moja mpaka chini. Ile tu anafika getini alizuiliwa na walinzi wale, na kisha akamwambia, tulia hapo hapo kwanza. Kwa nini nitulie? Mimi nawahi kwenda kwenye majukumu yangu. Tunajua ndio kwamba una majukumu, lakini hatuwezi kukuruhusu mpaka bosi wetu tumuone. Kumepambazuka hivi kumbe? Mimi nilikuwa nimepanga kuondoka saa 11 alfajiri. Sasa unatakiwa kutangulia, sawa? Nenda nyumbani kwako, na alafu nikikuhitaji tena siku nyingine nitakuwa nakushtua. Alizungumza pale Asma alimkumbatia Mapozi kwa mara nyingine, na kisha Mapozi alifungua mlango na kushuka moja kwa moja mpaka chini. Ile tu anafika chini alizuiliwa na walinzi wale, na kisha wakamwambia, tulia hapo hapo kwanza. Vipi, kwa nini nitulie sasa? Mimi nawahi kwenda kwenye majukumu yangu. Tunajua kwamba una majukumu ndio, lakini hatuwezi kukuruhusu mpaka bosi wetu tumuone. Tyson alizungumza vile kwa sauti ya juu kidogo. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa Mapozi alianza kuhisi kama siri ilikuwa imeshafichuka. Kwa hivyo ndipo sasa alipoamua kuwa mpole tu. Haikuchukua muda mrefu Asma alishuka na kisha kutoka kwenye lifti, na kwa alikuwa amejifunga kitenge na kingine alikuwa amekiweka begani mwake. Wewe bado hujaondoka tu? Kwa mshangao mkubwa kweli kweli Asma alimuuliza pale Mapozi. Nilizuiliwa hapa kutoka. Hebu mwacheni aondoke. Mmemshushia heshima yake kama msanii mkubwa huyo. Mapozi alipewa gari la hoteli na kisha alipanda na kupelekwa nyumbani kwake kabisa. Mara baada ya Mapozi kuondoka, Asma alipanda gari pamoja na msafara wa mabausa wake na kisha akaanza kurudi nyumbani. Wakati wako kwenye gari, Suleimani ambaye huyo ndio rais alimpigia simu mkewe pale pale. Asma mara baada ya kuona kwamba alikuwa anapigiwa simu na mumewe asubuhi ile, alishtuka kweli kweli kwa sababu haikuwa ni kawaida yake kabisa. Simu iliita mpaka mwisho kabisa bila kupokelewa. Ndani ya dakika moja hivi Asma alipigiwa tena simu, lakini bado hakupokea simu ile. Kwamba hofu ilianza kumjaa kwenye moyo wake, na alikuwa hajui kabisa alikuwa anataka kumwambia kitu gani ama alikuwa sehemu gani, maana hakuwa amemuaga. Safari iliendelea tu, ndipo sasa mmoja kati ya walinzi wa rais pamoja na familia yake kwa jumla, ambaye huyu anaitwa Tyson, alipigwa simu na rais pale pale. Kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli alipokea simu ile. Halo bosi, uko wapi muda huu Tyson? Rais alizungumza vile kwa kumuuliza Tyson kwa mshangao kweli kweli. Kabla Tyson hajajibu, Asma alidakia na kumwambia kwa sauti ya chini, sema uko nyumbani. Nani nakufundisha kuzungumza hivyo Tyson? Sema uko wapi? Ni Tyson alishikwa na kigugumizi na alikuwa haelewi kabisa wapi ataje. Maana hakuwa na uhakika kama rais yuko nyumbani ama yuko wapi. Hakuwa anajua kabisa. Tyson akajikuta yupo kwenye mtihani mgumu kweli kweli. Alitoa macho kama mjusi aliyebanwa na dirisha tu, na simu yake ilikuwa imeganda sikioni mwake bado. Hali hiyo ilimfanya Rais Suleiman apande na hasira kali.
Na kisha alikata simu pale pale. Lo, amekata simu, kwani kuna kitu gani? Tyson kwa mshtuko kweli kweli na mshangao mkubwa, huku akiwa ametoa ulimi nje mithili ya nyoka, alimuuliza vile mke wa rais, yani Asma. Hakuna jambo lolote lile, lakini tufika nyumbani mwambie kwamba mtandao ulikuwa mbovu, kwa hivyo hakuweza kumsikiliza vizuri. Asma alimwambia vile Tyson. Lakini kama kuna jambo la ziada naomba uniambie ili kusudi nijue ni kitu gani ambacho nitazungumza na rais. Tyson alimwambia vile Asma. Akikuuliza mwambie tu tulikuwa na mwaliko wa event ya wanawake na tumeamua kulala. Sawa, lakini event si ataomba uthibitisho wote wa picha ama video kwamba ni kweli kulikuwa na event? Hilo halina shida kabisa, ziko nyingi tu kwenye simu yangu. Ngoja nikutumie. Alizungumza vile Asma na kisha alikuwa anamtumia kwa njia ya WhatsApp zile picha. Asante sana, lakini sasa kama kiamua kufuatilia kwa kuwauliza watu itakuwaje? Bwana huwa anapenda sana kufuatilia vitu. Bwana we hawezi kufika kwenye hatua kama hiyo. Hata hizi picha ni kwa sababu tu ya tahadhari kama itatoka, lakini mimi na uhakika hawezi kabisa kufikia hatua ya kuhitaji picha. Sawa bosi, kwa hivyo sasa mheshimiwa rais yuko nyumbani? Hapana, karudi saa ngapi sasa? Mpaka nazungumza naye kwa jana kuonyesha dalili yoyote kwamba atakuwa anarudi nyumbani. Alibanwa sana na kazi za kiofisi. Okay, sawa. Maongezi yalikata kwa muda na kisha Asma alianza kuchati na Mapozi kwa njia ya WhatsApp, na kwa alikuwa anamtumia picha zake ambazo hizi alikuwa ni nusu mtupu kabisa. Mapozi kwa na zile picha alitoka sebuleni akiwa na tabasamu kama maskini aliyeona mbuzi wake akizaa mapacha tena jike. Wenzake walikuwa na mshangao kweli kweli, lakini kwa kuwa alikuwa anaonyesha ishara ya tabasamu, basi hawakuona shida yoyote ile. Akiwa kitandani alikuwa anazitazama tu picha hizo mara mbili mbili, na huku alikuwa amini kabisa kama ndio yule ambaye alikuwa naye kutokana na muonekano wake wa kirembo. Na wewe basi naomba nitume picha zako sasa. Asma alimtumia meseji ile mpenzi wake Mapozi. Mapozi aliposoma meseji ile alishika simu yake na kisha akavua kaushi. Alibakia kifua wazi kabisa ambacho hiki kilikuwa na garden rafu za kutosha na kuvutia bila kusahau six packs. Alibana tumbo lake kidogo na kisha akachukua picha na kumtumia Asma. Mara baada ya kuzifungua, Asma alifurahia kweli kweli, hasa kuona kifua cha Mapozi. Bila kuficha hisia zake alimtumia emoji za makopakopa kama ishara ya upendo na kisha alimuaga kwa sababu alikuwa anakaribia kufika nyumbani. Nashukuru sana baby kwa picha nzuri. Ama kweli nimeipenda sana hii. Nimekaribia kufika nyumbani, basi nitakutafuta nikifika. Na asante, lakini pia naomba ukishaziangalia zifute kwa usalama zaidi. Hakuna shida yoyote baby wangu. Nakupenda sana. Asante. Mapozi alitoka chumbani na huku mwili mzima ulikuwa umemsisimka kweli kweli, na kisha akarejea sebuleni ambapo alikuwa wenzake. Naye Mheshimiwa Rais Suleimani sasa akajikuta akiwa anapandwa na hasira kweli kweli kiasi cha mishipa kumranda usoni mwake mpaka mlinzi wake alikuwa anashangaa kweli kweli kumuona rais alikuwa katika hali kama hiyo. Alikuwa anatamani kumuuliza, lakini ukatili na hasira za rais huyo zikafanya mlinzi wake ashindwe kabisa kuuliza swali. Katika watu makatili, basi Rais Suleimani huenda akachukua nambari moja kabisa mara baada ya kuwatoa kina Hitler pamoja na Mussolini. Japokuwa hakutaka kuonyesha ukatili wake hadharani, lakini kweli kabisa kwamba Suleimani alikuwa ni katili. Kwa mara ya kwanza kabisa Suleimani alijikuta akiwa anamwaga machozi kama mtoto mchanga aliyenyimwa nyonyo na mama yake, na alikuwa anahisi njaa kweli kweli. Alifuta machozi yake kwa kitambaa cheupe mpaka kikalowana kabisa, na kisha aliinamisha kichwa chake chini na kwa mkono mmoja alikuwa ameshika tama tu la kushoto. Jambo zito la kutisha lilionekana kutaka kutokea. Ndipo sasa mlinzi wake alipoanza kuwa na hofu kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anajihofia mwenyewe, lakini akawa anajiuliza nani amekosea. Hakupata majibu kabisa, na badala yake alizidi kuwa mvumilivu ili kusudi kujua kulikoni. Mnamo mida saa 3 za asubuhi, Asma akiwa pamoja na walinzi wake waliwasili katika maeneo ya nyumbani, na kisha walipiga honi ili kuweza kufunguliwa geti. Mlinzi aliyekuwa getini alifungua mlango na kisha aliingia ndani, wakiwa bado ndani ya gari wakiwa wanataka kuteremka. Asma alishangaa kweli kweli kuona msururu wa magari mengine ya mume wake akiwa amepakiwa, na huko nje walikuwa wanaonekana mabausa wengi waliokuwa wamevalia tinted pamoja na nguo nyeusi. Asma alikuwa anatamani kutoshuka kwenye gari, lakini alishuka taratibu na kisha kaanza kuingia ndani. Alipopiga hatua mbili tu alishangaa kuona Tyson akiwa amezungukwa na mabausa watano, na huku alikuwa anamwambia chini ya ulinzi, "Mnamshika wa kazi gani mlinzi wangu sasa?" Asma aliwafokia vile kwa sauti na huku alikuwa amegeuza shingo yake. "Samahani madamu, hili ni agizo kutokea kwa bosi," walimjibu vile kwa haraka sana. Kisha Tyson akatua pingu mikononi mwake na miguuni, na huku alikuwa ajui kabisa kosa lake lilikuwa ni lipi.
Asma alikuwa anahisi inawezekana kabisa kwamba siri imefichuka. Ndipo sasa aliposhika simu yake na kutaka kufuta kitu hivi, lakini kabla hajafanya chochote Asma akajikuta akiwa anapokonya simu ile kwa haraka kweli kweli na bausa ambaye huyu alikuwa na miraba minne na kisha akaenda nayo ndani. Wewe unaniletea dharau mimi kwa kushika simu yangu? Rudisha simu yangu mara moja wewe. Nitakuadhibu muda huu. Asma alikuwa anafoka vile kama kiboko aliyekwanguliwa na mtumbwi. Sorry madamu, hili ni agizo kutoka kwa bosi, kama unahitaji basi njoo akupatie. Asma aliishiwa nguvu kabisa kwa sababu simu yake haikuwa na password na kweli kwa imejaa picha za nusu uchi ambazo hizi alikuwa anatumia na tuna bwana Mapozi. Akiwa ameketi kwenye kiti chake cha dhahabu, Rais Suleiman alikabidhiwa simu ya mke wake na kisha kaiweka chini kwanza. Alivuta pumzi kidogo kwanza na kisha alianza kuikagua. Ndipo sasa alipojiridhisha kwa kukuta picha chafu ambazo alikuwa anatumiana na kijana Mapozi. Rais alitikisa kichwa mara tatu na kisha akazituma picha hizo kwenye simu yake. Jana amefika hatua hii ya kunivua nguo kabisa. Sitaki kabisa kuamini. Rais Suleimani alijipiga mwenyewe na kisha akazama chumbani kwake kupumzika kwanza. Asma alikuwa anazidi kupandwa na wasiwasi na alikuwa anaogopa kweli kweli kuingia hadi ndani. Lakini baadaye sasa aliamua kujitoa muhanga na kuzama ndani tu. Mara baada ya kuzama ndani alishangaa kutomwona mume wake, na kwa mlinzi alikuwa ameketi kwenye sofa muda ule. Alimuuliza mlinzi na kisha alijibiwa kwamba mumewe yuko ndani tu amepumzika. Asma alifungua mlango taratibu na kisha aliingia chumbani. Rais Suleimani alishtushwa kweli kweli kumwona Asma, ndipo alipotoa macho na kisha akamtazama na kumwambia, pole sana kwa safari. Alimwambia vile mke wake kwa sauti ya upole kabisa. Asante, Asma akiwa na aibu kweli kweli alijibu vile. Vipi, ulikuwa wapi? Alimuuliza vile Asma. Nilipata mwaliko wa kikundi cha wanawake, kwa hivyo nilienda kama mgeni rasmi. Oh, sawa, lakini mbona sasa hukunipatia taarifa? Samahani mume wangu, mwaliko alikuwa ni wa ghafla sana, sikupata wasaa wa kukuambia kwa wakati. Sawa, lakini sherehe ilienda vizuri? Ndiyo, kwa kiasi chake. Sawa, nakupenda sana mke wangu, sijui kama nalijua hilo kwamba nakupenda. Mbona unaniuliza maswali kama hayo? Yaani huamini kwamba mimi pia nakupenda ama? Nimekuuliza tu kwa nia njema mke wangu, wala sina ubaya wowote ule. Nashukuru sana kwa hilo. Vipi lakini hawa walinzi wanafikia hatua ya kuchukua simu yangu? Imekuwaje tena? Mimi sijapenda kabisa. Na ikiwezekana adhabu kali itolewe juu yao. Sawa, ngoja nitalishughulikia hilo kama wamefanya hivyo. Maana mimi nimeona tu anakuja kuniletea simu. Na hiyo simu aliyokuletea sasa iko wapi? Hii hapa. Rais akamwonyesha simu ile mkewe. Asma kwa haraka sana alishika simu yake na kisha alikimbilia kwenye galari na kufuta picha zote. Na mara baada ya hapo sasa alikimbilia WhatsApp na kufuta chati zote kati yake yeye na Mapozi. Wakati anafanya hivyo, Suleiman alikuwa anamchungulia tu kwa jicho la chongo na alikuwa na hasira kali kwenye moyo wake. Alipomaliza kufanya hivyo, Asma alitabasamu sana kwa sababu hakujua kabisa kama mume wake alikuwa ameshaziona tayari zile picha. Huko kwa nje sasa, Tyson alisafirishwa kwenye ndinga nyeusi sana mpaka katikati ya msitu mnene na kisha alishushwa huko. Msitu ule ulikuwa karibu kabisa na kambi ya jeshi. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kukatiza kwenye maeneo kama hayo. Walifunga kitambaa cha uso usoni mwake kilichokuwa kimeshuka moja kwa moja mpaka kuziba mboni za macho yake. Licha kwamba ilikuwa ni mchana, lakini siku zote kwenye misitu hiyo kulikuwa kunaonekana kwamba kulikuwa na kiza kinene, na huku sauti za ndege tu ndizo zilizokuwa zinasikika. Tyson ambaye huyu hakujua kabisa kosa lake lilikuwa ni lipi, aliamua kuuliza sasa, kwa nini mnanifanyia kama hivi? Ni kitu gani ambacho nimewakosea? Aliuliza pale Tyson kwa sauti ya huzuni kweli kweli. Nyamaza. Kwanza una kesi nzito sana wewe ambayo haitoacha uhai wako hata mara moja. Muda wote kuanzia sasa utaenda kuwasalimia mababu zako waliotangulia mbele za haki. Alizungumza vile mlinzi mmoja, na huko Tyson alikuwa amefungwa kitambaa ambacho hiki kilimfanya asikie vizuri kabisa maneno mazito aliyokuwa anatamkiwa. Mnaniua bure tu bila hatia yoyote, naomba kujuzwa kosa langu kabla ya kuniadhibu. Tyson alizungumza vile na alikuwa anajaribu kuzikata pingu, lakini alishia kuumia mikono yake tu mwenyewe. Taarifa zako tunazo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo usitufanye sisi tuanze kufukua makaburi hapa. Walimfukia vile walinzi wale, na kisha sasa walianza kumgonga mgongoni kwa vitako vya bunduki. Licha ubaunsa wake wote, lakini Tyson akajikuta akiwa anatoa kilio kikali cha maumivu. Ndipo alipomfunga kitambaa kingine mdomoni mwake ili kusudi sauti isisikike, Walimponda miguu mpaka akahisi mwili mzima kujaa ganzi. Ndipo sasa walipombeba na kisha wakampandisha kwa gari. Safari ilianza kwa umbali wa kilomita kama 2 hivi wakiwa msituni humo humo, na kisha walisimamisha tena gari. Walimshusha haraka haraka na kisha kumuingiza kwenye handaki maalum kwa ajili ya kuliwa na chatu ambao hawa walikuwa wanafugwa katika handaki hilo. Mara baada ya kumtumbukiza humo sasa walifunga mlango kwa mfuniko mzito wa zege na kisha kwa juu akajaza majani ya mti ili kusudi mtu yoyote asigundue chochote mahali pale. Tukio hilo lilikamilika vizuri kabisa na kisha walipanda gari kurejea kwenye makazi yao ambayo haya yalikuwa kwenye chumba cha siri. Mara baada ya kufika kwenye makazi yao walitoa taarifa kwa mkuu wao kwamba tayari kazi waliokuwa wametumwa ilikuwa imekamilika, na kisha naye akampatia taarifa hiyo Rais Suleimani. Ndani ya muda mfupi tangu kutekeleza tukio hilo walitumiwa picha ya mtu kijana mwingine ambaye huyo alikuwa anatakiwa kukamatwa kwa haraka kweli kweli. Walichora ramani na kisha walifanikiwa kujua ni wapi alipo. Safari ilianza kwa haraka kweli kweli, lakini kwa kuwa ilikuwa ni mchana walitumia wasichana warembo sana wakiwa katika ndinga nzuri sana ambayo hii ilikuwa na full AC. Warembo wale walianza safari na huko mipango mizima ilikuwa inaendelea juu ya sehemu ipi wanaenda kummaliza kijana huyo. Mnamo mida ya saa 6 za mchana na huko jua la utosi lilikuwa linawaka, Mapozi pamoja na wenzake walitoa vigoda nje na kisha wakaviegesha chini ya mti sehemu ambayo hii ilikuwa na kivuli mwanana kabisa ambacho kilikuwa kimeambatana na upepo mujarabu kabisa. Ulikuwa unafanya hata ndege kumtukuza Mola kwa kuwapatia mti huo kupitia sauti nzuri za aina yake. Mapozi alileta kimeza kidogo kwa nje na kisha aliweka jagi la maji ya kunywa. Stori za hapa na pale zilianza na huku alikuwa anacheka hasa walipotania na utani uliokuwa unaambatana na ukweli. Wakiwa wanaendelea tu kujipumzisha kivulini hapo, ghafla ukaliona gari kali la kifahari ambalo hili lilikuja na kupaki nyumbani hapo. Walishangaa kweli kweli, na huko baadaye walikuwa wanashtuka mara baada ya kuona wadada wakali sana ambao hawa walikuwa wamevalia nguo fupi zilizokuwa zimeacha mapaja yao wazi kabisa. Mapozi hata kabla ya kuuliza chochote akajikuta akiwa na wamezea mate wadada wale, na huku alikuwa anatamani hata kuwagusa kwenye viganja vya mikono yao. Sorry kaka, eti wewe ndio unaitwa Mapozi? Walimuuliza vile. Ndio Mapozi ndio mimi, alijibu vile Mapozi kwa tabasamu mororo kabisa. Jamani, sisi tunapenda sana mziki wako mpaka basi. Mimi binafsi nimejitolea wala upate juisi ya mchana japo sina kingi, lakini siku zote naamini kwamba kutoa ni moyo na sio utajiri. Mara baada ya kuambiwa vile sasa, Mapozi akajikuta mwenye furaha kweli kweli. Ndipo alipokumbatiana na huku alikuwa anapenyeza mkono wake na kushika wowowo mpaka wenzake wakamwonea gari. Sasa tuingie kwenye gari basi twende. Kuja kwanza nivae. Mko vizuri bwana, hivyo hivyo hakuna haja ya kupoteza muda. Sawa. Mapozi kwa tabasamu kali sana lililowasha meno yake yote 32 nje, aliwapungia mikono wenzake na kisha alizama kwenye gari na safari ikaanza bila kujua kwamba huenda ukawa ndio mwisho wake wa kuliona jua. Wakati safari inaendelea huko, kwa upande wa Tyson mambo yaliendelea kuwa magumu kweli kweli, na mara baada ya chatu mwenye njaa kali ambaye huyu alikuwa kwenye handaki hilo kuanza kupiga mayo, ilikuwa ni mara baada ya chatu mwenye njaa kali ambaye alikuwa kwenye handaki hilo kuanza kupiga miayo na huku alikuwa anahisi harufu ya kitoweo. Tyson aliyekuwa amefungwa kitambaa cheusi machoni mwake na huku mikono yake na miguu ilikuwa ndani ya pingu, laiti angeweza kuwaona chatu wale basi angezimia pale pale na kupoteza maisha hata kabla ya kumezwa. Ama kweli mfamaji hakosi kutapatapa, ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwake. Alikuwa anajitahidi sana kujinasua lakini hakuweza kabisa. Machozi alianza kumtoka mpaka kitambaa ambacho alikuwa amefungwa kikaloana kabisa na machozi yake, lakini bado machozi hayakusaidia chochote. Ni kwa nini mimi nakufa kifo kibaya namna hii? Ni kitu gani ambacho mimi nimekosea mpaka napewa adhabu kama hii? Wamekufa wangapi kama mimi ambao hawana hatia yoyote? Ee Mungu Baba, naomba sana waipokee roho yangu na walinde wazazi wangu wanaonitegemea mimi. Tyson alikuwa anazungumza mwenyewe kwa uchungu mkali kweli kweli. Akiwa katika purukushani za kujiokoa, chatu alianza kusikia vishindo na kisha taratibu akaanza kujikunjua. Tyson aliburuza uso wake chini na kisha alianza kukwangua. Ndipo sasa alipofanikiwa kujifungua kitambaa kile, japo alichubuka vibaya kweli kweli usoni. Mara baada ya kujitoa sasa kitambaa kile, alishangaa kweli kweli na kujikuta katika mazingira ya kutisha kweli kweli, na huku kukiwa na kiza cha mbali kilichokuwa kimeambatana na sauti za wadudu. Aligeuza jicho lake huko na kule, ndipo sasa alipojikuta akiwa anapiga kelele. Alipiga makelele makali kweli kweli mara baada ya kuona chatu wawili wakubwa sana ambao hawa walikuwa na ukubwa kama mgomba wa ndizi hivi.
Kitendo cha kupiga kelele ile kiliwashtua kweli kweli chatu wale, na walihisi hatari, lakini kwa kuwa walikuwa wamezoea kupata kitoweo, walianza kumsogelea Tyson ambaye huyu hakuwa na uwezo wote wa kujinasua pale. Walimsogelea Tyson kwa karibu kabisa. Tyson alikuwa anajitutumua kweli kweli, kisha akafanikiwa kuzikata pingu za mikononi. Alijiburuza kuona kwamba kama kuna upenyo wowote wa kuokoka, lakini bado hapakuwa na nafasi yoyote ile. Na kwa kuwa alikuwa na mafunzo ya kijeshi, aliwaangalia wale chatu na kisha akajibana kwa pembeni kidogo. Ni vita kali sana vya kutetea uhai wake akiwa amefunga miguu, na huku chatu wa njaa walikuwa wanakuja kwa kasi kweli kweli. Ndani ya muda mfupi chatu wale walimuona Tyson, ndipo sasa walipotabasamu kwa kupiga miayo na kisha walijiandaa kumzunguka kusudi wa mkunje na kuweza kummeza vizuri. Akiwa ametoa macho kwa huruma kweli kweli, Tyson aliona vizuri kabisa chatu wale walikuwa wanajiandaa kumrukia, ndipo alipokuwa anatamani kukimbia, lakini haikuwezekana kabisa. Wakati zimebaki sekunde chache tu kabla ya kumezwa na chatu wale, huko upande wa Mapozi sasa mambo yaliendelea kunoga tu, na kulikuwa na kula kiyoyozi kwenye ndinga kali sana, ilikuwa inaendeshwa na vigori wakali kweli kweli. Vipi, unaitwa nani mrembo? Mapozi alimuuliza pale kigoli huyo na kisha kumweka mkono wake begani. Mimi naitwa Viki. Ukumbe una jina zuri kweli kweli. Asante. Mapozi mara baada ya kujibiwa vile sasa alikaa kimya tu kwa muda, na alikuwa anataka kusema jambo fulani, lakini alishindwa kabisa kulizungumza. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu mpaka walipoanza kuacha mji na kuingia ndani kabisa, lakini Mapozi hakuweza kabisa kugundua wala kuhisi chochote, kwa sababu madirisha ya gari hiyo hayakuruhusu kabisa kuona chochote kwa nje. Walipofika katikati ya msitu, spidi ya gari ilipungua kwa ghafla, na kisha kigori kimoja ambaye huyo alikuwa anaendesha gari akawaambia, jamani, njia imezibwa kwa mbele, sasa sijui tunafanyaje. Imezibwa vipi jamani? Mapozi aliuliza vile. Kuna gogo kubwa sana barabarani. Mapozi alishangaa kweli kweli na kisha alishusha kioo. Kabla hajamaliza kushusha kioo, kikundi cha mabaunsa wanne wakiwa wamebeba bunduki walizingira gari hilo na walikuwa na amuru wote washuke. Shuka, shuka, shuka. Jamani, tumetekwa na majambazi, tushuke la sivyo watatua wote. Kigori mmoja alizungumza vile kwa sauti. Ama kweli bunduki inaogopesha kweli kweli, na hakuna mwenye ujasiri akiwa mbele yake. Taratibu akiwa anatetemeka kama mgonjwa wa kimeta, walishuka chini na kisha wakaambiwa wafumbe macho pale pale. Fumba macho, fumba macho, fumba macho. Wote walifumba macho na kisha walifungwa vitambaa vyeusi machoni. Mara baada ya kufungwa vitambaa sasa hakuna hata mmoja aliyeweza kumwona mwenzake. Ndipo sasa wale mbware walipofunguliwa na kisha walibadili plate namba ya gari na kurudi kwenye makao yao, na huku walikuwa wanacheka jinsi walivyomnasa bwana Mapozi. Mapozi mara baada ya kuwa kwenye ulinzi mkali sana, alipigwa pingo mikononi pamoja na miguuni na kisha karushwa kwenye gari mithili ya gunia la mahindi. Mara baada ya kumtia kwenye gari, walianza safari kuelekea msitu mnene ambao huu ulikuwa na kijibwawa ambacho alikuwa anafugia mamba ili aweze kudumbukizwa na kuuliwa kabisa bwana Mapozi. Baada ya kufika kwenye kibwawa hicho sasa walisimamisha gari na kisha wakamshusha. Una dakika mbili tu za kusali kabla hujatoweka kwenye ulimwengu, walimwambia vile. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa Mapozi alihisi masikio yake yalikuwa amesikia vibaya, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe. Ama kweli siku ukijaribu kutafuta ukali wa nyuki kwa kufokonywa mzinga huku ukijua kwamba una asali, ndio utajua kama hujui. Wakati Mapozi anapewa dakika mbili za kusali, Tyson kule maisha yake yalionekana kufika kikomo kabisa, kwa sababu hakuwa na ujanja tena. Chatu alizidi kumsogelea na huko Tyson alikuwa anajaribu kujiburuza, lakini wanasema kwamba siku ya kufanyana miti yote huteleza. Macho yalimtoka, machozi yalikuwa yanatiririka, lakini bado haikusaidia kitu. Alinyosha mikono yake juu na kisha aliomba kimoyomoyo kabla ya kumezwa na chatu. Ile tu anashusha mikono chini, alijikuta akiwa amezungukwa na chatu mmoja mkubwa kwelikweli, na kwa mwingine alikuwa anamsogelea taratibu. Chatu huyo alimbana Tyson ipasavyo mithili ya mtego wa panya ambavyo panya mwenye uroho wa kula dagaa za watu hubanwa. Akiwa amemweka kwenye himaya yake, alikuwa anazidi kumzungusha mkia wake na huku alikuwa amemnyosha vizuri tayari kwa kitoweo. Licha ya kuwa na mafunzo makali ya kijeshi, bwana Tyson akajikuta hana uwezo kabisa wa kujinasua, kwa sababu hapakuwepo kabisa hata upenyo wa tundu la sindano. Ama kweli mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Na vita ya panzi wanasema kwamba furaha kwa kunguru. Kwa hali isiyotarajiwa, Chatu alijikuta kwenye ugomvi mkali kweli kweli, na kwa kila mmoja alikuwa anataka mmeze yeye, maana huwa hawana meno kama nyoka wengine. Kitendo cha Chatu kuzipiga kulifanya Tyson apate ahueni mara baada ya kuachiwa. Mchuano mkali uliendelea shimoni huko mpaka pale waliporushana kwa juu, Ndipo sasa mfuniko uliokuwa umefunika kule juu uliporuka na Tyson akaona nuru sasa. Akajiburuza kwa sababu alikuwa vizuri kabisa kwenye mafunzo na kisha alifanikiwa kutoka ndani ya shimo hilo. Mara baada ya kutoka sasa akarudisha mfuniko ule kusudi wale nyoka wasitoke na kumaliza. Taratibu akajiburuza mpaka kwenye kichaka kikubwa na kisha alianza kujaribu kujitoa pingu kwenye mikono yake. Alichukua kipande cha jiwe na kisha akaanza kubonda pingu, na huku alikuwa anahisi maumivu makali kweli kweli, lakini hakuwa na namna. Ni kama miujiza vile. Pingu ile ikachomoka, ndipo sasa alipobakia amedua na huku alikuwa haamini kabisa. Shughuli iliyobaki pale ilikuwa ni jinsi ya kutoka pale msituni, kwa sababu muda mwingi msitu huo ulikuwa unalindwa na mabausa wa kijeshi kama sehemu maalum ya kufanya mauaji. Alipiga hatua moja na kisha aliangaza pande zote, lakini bado hakuwa na mtu yoyote wala kelele yoyote. Ndipo sasa alipoanza kutambaa kama nyoka kwenye majani marefu kweli kweli. Mara baada ya dakika 15 alichoka kweli kweli, ndipo sasa alipopumzika na kisha akajisemea tu, ni kwa nini mimi nateseka kama hivi? Kosa langu mimi ni lipi ambalo silifahamu? Ee Baba wa mbinguni, naomba unisimamie katika vita hii. Mara baada ya kutamka maneno hayo, aliendelea tu na safari yake ya kujiburuza, na huku alikuwa anaomba sana asikamatwe kwa mara nyingine tena. Wakati anaendelea na safari yake, watesi wake walirudi mpaka kwenye eneo hilo na kisha wakafunua mfuniko kwenye shimo hilo, na waliangua kicheko kweli kweli mara baada ya kufunua shimo hilo. Na leo amemtafuta mzima mzima kabisa huyo, bila kupagiza chochote kabisa. Walijisemea vile wale mabausa, wakati wakiamini kwamba Tyson alikuwa amemezwa. Tyson yeye alikuwa anaendelea tu na safari, lakini alikuja kufanya kosa moja kubwa sana ambalo hili alisimama na kisha alianza kutembea badala ya kujiburuza vile vile. Hakupiga hatua hata tatu. Akajikuta akiwa anagonga na uso kwa uso na mdada ambaye huyu alikuwa ameshika bunduki mmoja matata kweli kweli, na kwa alikuwa amevaa kikomando dada huyo. Dada huyo kwa jina alikuwa anaitwa Ri. Alikuwa ni binti mdogo tu lakini katili na mwenye roho mbaya kweli kweli, ambaye huyu alikuwa ni maarufu kweli kweli kwenye misitu hiyo. Simama hapo hapo ulipo na unyoshe mikono yako juu. Ri alitoa sauti kali kweli kweli kumwelekezea Tyson. Tyson akajikuta akiwa anapiga magoti na kisha akanyosha mkono wake, na huku alikuwa anakiona kifo kabisa kipo mkononi mwake, na tena kifo kibaya mno. Ri alikuwa kibunduki yake ndani ya sekunde moja na kisha alijiandaa kumimina risasi za kichwani kama kawaida yake alivyokuwa anawafanyia wengine. Lala chini na uinamishe kichwa chako chini. Ri alitoa amri ile kwa Tyson. Tyson alifanya vile kama ambavyo alikuwa anaambiwa bila kujua kama ndio alikuwa anamaliziwa, na tena kwa kifo kibaya kweli kweli. Wakati zinahesabika tu sekunde kwa Tyson kuliaga jua, kule kwa Mapozi alianza kuomba na huku mamba walikuwa wanasubiria chakula kama kawaida yao. Unajua kosa lako eh? Walimuuliza pale na huku alikuwa anampiga piga na kitako cha bunduki mgongoni mwake bwana Mapozi. Hapana jamani, mimi sijajua kabisa nimekosea kitu gani. Mapozi alizungumza vile na huku alikuwa analia tu. Unataka kutufanya sisi wajinga sio banaki? Hebu mvue nguo zake kwanza. Unajifanya mjanja kutembea na wake za watu tena hauna hata haya wewe. Mapozi kusikia vile sasa alivuta kumbukumbu juu ya Asima. Roho ile msuta kweli kweli, lakini kama ni kosa tayari lilikuwa limeshatokea. Taratibu alianza kumvua nguo zake zote na kisha alibaki mtupu kabisa. Akiwa mtupu alitegesha chupa ya soda na kisha wakamwambia kae chini kwani alikuwa haoni. Ile tu anashuka alishtuka kweli kweli mara baada ya kuhisi kitu kigumu kilikuwa kinaingia kwenye sehemu nyeti yake. Ndivyo sasa alipotaka kunyanyuka, lakini wakamkandamizia kwa nguvu pale pale. Mapozi alipiga kelele kweli kweli na kisha alimwambia simame. Sasa nadhani muda wako tuliokupatia unatosha. Tunakutakia kila laheri. Wasalimie. Rais Suleimani akiwa nyumbani kwake na alikuwa anajifanya hajui chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ghafla aliona ujumbe uliokuwa unazagaa mtandaoni kila sehemu ukisema kwamba msanii maarufu wa muziki kwa jina la Mapozi ametoweka kwa mazingira ya kutatanisha mara baada ya kuchukuliwa na wadada wawili ambao walidai kwamba ni mashabiki zake. Suleimani kusoma vile ujumbe ule sasa akajikuta akiwa anapatwa na bumbuazi kweli kweli, kwa sababu kila ambapo alikuwa anafungwa alikuwa anakutana tu na taarifa hiyo. Alishika simu yake kusudi ampige mkuu wa kitengo cha utesi na mauaji, kama bado hajamuua basi wasubirie kwanza, lakini huenda alikuwa ameshachelewa kwa taarifu. Akiwa amelaza tu kichwa chake chini kule porini, Tyson alishtushwa na risasi ambazo hizi zilikuwa zinamiminwa pembezoni mwa kichwa chake, na kulikuwa na amriwa kwamba asijitingishe kabisa. Ukijitingisha tu ndio umeenda na maji, Ri alimwambia vile Tyson, na alikuwa anaendelea tu kushusha risasi kama njugu. Kwa kuwa Tyson alikuwa na uzoefu mdogo na masuala ya vita, alikuwa anahisi bunduki ambayo alikuwa anatumia mrembo huyu alikuwa ni kubwa kweli kweli.
kiasi kwamba hata maaskari wa kiume huwa wanashindwa kabisa kuitumia. Hali hiyo ikazidi kumtia hofu kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anatarajia maajabu, lakini haikuweza kabisa kutokea. Simama, Ri alimwamuru vile Tyson, kisha na sasa aliitikia wito na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli. Akiwa amesimama, Ri alimwangalia Tyson mara mbili mbili na kisha alimsogelea. Aliinua shingo yake na kisha akajikuta akiwa anadondoka chini na kuiweka bunduki chini, hali iliyomshangaza kweli kweli Tyson. Ri alifumba macho yake kwa hisia kali kweli kweli na kisha aliisha kumkumbatia Tyson kama kwa dakika nzima hivi. Machozi yalianza kumtoka kweli kweli. Ama kweli binadamu hukutana na milima tu ndio huwa haikutani. Samahani sana mpenzi wangu, sikuweza kukutambua mapema kama ni wewe. Naomba unisamehe sana, lakini umefikaje huku? Ri alizungumza vile na alikuwa anazidi kutiririsha machozi tu. Kwa mara ya kwanza kabisa Tyson alishindwa kabisa kuzungumza lolote, na badala yake alidondosha machozi kama mtoto, hali iliyomshtua Ri pia. Ri alimfuta machozi kwa viganja vya mkono wake na kisha akamuuliza tena, niambie basi ni kitu gani ambacho kimekusibu mpaka na kuona uko hivi? Nashindwa ni kitu gani ambacho nikwambie, maana ni story ndefu sana Ri. Nakuomba tu nisaidie kutoka kwenye sehemu hii, maana bado niko kwenye mateka, Tyson alimwambia vile Ri. Ri alimuonea huruma kweli kweli mpenzi wa moyo wake, na huku alikuwa na hamu ya kutaka kujua kilichomsibu ni kitu gani. Alimbeba mgongoni kama mtoto mchanga na kisha wakati wa sehemu ambayo hii ilikuwa na majani makavu alimshusha chini na kisha alibofya remote yake na mlango wa handaki ulifunguka. Walizama ndani na kisha waliendelea tu na safari mpaka walipoibukia nje kabisa ya msitu. Ri tayari alikuwa ameshavaa nguo za uraiani na usira zake zote alikuwa ameziacha kule kule ndani. Muda mfupi walipanda gari na kisha walisogea kwa mbele kidogo, na Tyson alikuwa amevalishwa barakoa ili kusudi asije kuonekana. Mara baada ya muda mrefu kidogo sasa walishuka na kisha waliingia hotelini, na bahati nzuri walifanikiwa kupata chumba na bila kuchelewa walizama chumbani humo. Mambo yalikuwa yanaonekana sasa kuwa afadhali kwa Tyson. Rais Suleiman pamoja na watesi wake walijua tayari Tyson alikuwa ametangulizwa ahera. Kwa upande wa Bwana Mapozi sasa taarifa za kupotea kwake zilikuwa zinazidi kusambaa kila kona, na huku baadhi ya watu walikuwa wanaonekana kulia kweli kweli kwa kujiposti kupitia klipu katika mitandao ya kijamii. Vile vile vilimfanya mkuu wa usalama kitengo cha utesaji na mauaji kutekeleza amri ya rais ya kutomuua kwanza. Aliwapigia mabausi waliokuwa naye kule msituni. Mapozi akiwa anataka kutumbukizwa kwenye bwawa la mamba, ghafla akavutwa kwa nguvu na kisha wakambeba juu kwa juu na kumweka kwenye gari. Walianza kumdhalilisha kwa kumtoa marinda na huku alikuwa anapokezana kwa zamu. Siku ya kwanza ilipita mpaka siku ya tano, ndipo sasa kabada mkuu wa polisi alitangaza kumshikilia Mapozi kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya pamoja na utakatishaji wa fedha. Taarifa hiyo ilipokelewa kwa shangwe kweli kweli mara baada ya kuonekana kwamba kumbe Mapozi alikuwa hai, lakini tafrani ilizuka mioyoni mwa watu, hasa ni kwa nini walikuwa wamechelewa kutoa taarifa ile kama walikuwa wanamshikilia Mapozi. Mapozi ambaye alikuwa ametishwa kutothubutu kutoa siri alipelekwa chumba cha special na huko ndugu na marafiki zake walikuwa wanazuiliwa kumuona. Siku moja Rais Suleiman akiwa sebuleni pamoja na mke wake Asma, na kwa akiwa anaangalia tu taarifa ya habari, walimuona kamanda wa polisi akiwa anatoa ufafanuzi kuhusu kijana Mapozi. Huyu kijana unamjua? Rais akamuuliza vile mke wake Asma. Ndio, ni msanii huyu kijana, kwani wewe haumjui? Namsikiaga sikiaga tu, lakini kiukweli sijawahi kabisa kumuona. Lakini kijana huyu watakuwa namuonea, sidhani kama anajihusisha na madawa ya kulevya kama wanavyosema. Kwa nini unamtetea? Simtetee mume wangu, lakini ukweli ndio huo. Oh, hebu njoo sasa uangalie hizi picha, naona kama sura yako hivi hapa kwenye picha pia. Rais Suleiman alishika simu yake na kisha alifungua picha chafu za mke wake akiwa na huyu kijana Mapozi. Asma akiwa hana shaka yote ile, alisogea taratibu na kisha alitupia macho yake kwa mfano wa mtu mwenye chongo hivi. Ndipo alibaki tu amekodoa macho na huku alikuwa ameganda kama chuma na sumaku. Umeziona? Ama nikupatie miwani uone vizuri? Alizungumza pale Suleiman kumwelekezea mke wake na huku alikuwa anamtizama tu kwa macho yake. Asma kwa aibu kali zaidi ya kunguni aliyemulikwa na tochi, aliinamisha kichwa chake chini na kisha alitaka kunyanyuka kwenda chumbani, lakini alivutwa pale pale pia. Unaenda wapi? Hebu kaa hapa na unieleze hizi picha zinaendaje hizi? Akiwa ameshikwa mkono, Asma akajikuta akiwa anamwaga machozi ambayo haya yalikuwa yameambatana na kilio mithili ya mtoto wa jirani aliyenyimwa kiporo cha wali maharage. Unalia? Unalia kitu gani sasa hapa? Naomba useme ukweli kabisa kabla hatujafika mbali, umesikia eh? Naomba Nisamee, alizungumza vile Asma na huku alikuwa analia. Alikuwa anakatakata maneno kama redio iliyomeza kanda. Suleiman uchungu uliongezeka maradufu na huku alikuwa anajiuliza nini alikuwa amekosa kwake. Maana kama kila kitu yeye alikuwa nacho, alafu yeye ndio alikuwa ni rais wa nchi kabisa, kwamba anaweza kumpatia mke wake kila kitu ambacho anahitaji. Mke wangu, nakuita tena. Hivi ni kitu gani ambacho umekosa kwangu mpaka unanivua nguo mbele ya watoto wa miaka ya 90 kweli? Umeumiza sana moyo wangu mke wangu. Nakuomba msamaha sana mume wangu. Maji yakisha mwagika huwa hayawezi kuzoleka tena. Na kuahidi kwa moyo wangu wa dhati kabisa na akili zangu timamu kwamba siwezi kurudia tena jambo kama hilo. Unaisema haya kwa moyo wako ama kunidhalilisha tu? Nini kama sio cheo changu na heshima nilionayo, basi sijui kabisa muda huu ni kitu gani ambacho kingekutokea wewe. Lakini nakwambia kabisa kwamba ukithubutu tena tutakutana majaliwa. Mara baada ya kuambiwa hivyo sasa, Asma kwa hisia kali sana alianza kumpapasa mume wake kifuani mwake taratibu, na kwa alikuwa anaweka kichwa chake kwenye msitu wa kidali. Ama kweli njia ya kumkamata panya na kumtegesha dagaa tena moja tu. Akiwa anafanywa hivyo sasa na mke wake, rais akajuta kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwa pani, na kwa alikuwa anaunguruma kama transformer hivi. Ndani ya dakika 10 hivi Asma alimshika mkono mumewe na kisha naye akaitika na kuzama naye chumbani. Kiza rasharasha kilichombeza chumbani humo mpaka rais akajikuta akiwa anamuona kama njiwa mpya kabisa aliyepepea katikati ya upepo wa bahari na kutua kwake. Wakati mambo yanaenda pambe nyumbani hapo, hali ya Mapozi sasa ilianza kwenda mrama kabisa. Ilikuwa na mara baada ya kulazimishwa kubali kosa la kuuza na kusambaza dawa za kulevya pamoja na utakatishaji wa fedha. Alikula kichapo zaidi ya mbwa aliyeiba nyama siku ya Idi mpaka akaona kwamba ni bora si uawe tu. Akiwa anachechemea kama mtoto mdogo anayejifunza kutembea, alivutwa kwa nguvu na kisha akakubali kutenda makosa hayo kwa maandishi na pia maneno bila kujua kama alikuwa anarekodiwa. Mara baada ya kukamilisha zoezi hilo sasa, jioni yake taarifa zake akiwa anahojiwa zikarushwa kwenye TV na zilikuwa zinawacha watu wakiwa na mshangao mkubwa kweli kweli. Kesho yake asubuhi na mapema alipandishwa kwa kurushwa kwenye defender mithili ya gunia la mkaa na kisha alipelekwa mahabusu ya mahakama. Watu waliokuwa wakisubiri kesi zao kuitwa wakajikuta wote wanamkodolea macho tu bwana Mapozi, kiasi kwamba baadhi yao walijikuta wakiwa wanaingiwa na inzi vinywani mwao kabisa. Mara baada ya dakika kama 45 hivi aliitwa na kisha alifunguliwa na huku akiwa chini ya ulinzi mkali kweli kweli. Waandishi wa habari hasa wa magazeti ya udaku, kila mtu alikuwa anajitahidi sana kupiga picha kadri ambavyo alikuwa anaweza, hali iliyomfanya Mapozi kuinamisha kichwa chake chini muda ule. Mapozi alipandisha ngazi moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha mlango nambari 22, chumba ambacho ndicho kinaongozwa na Mheshimiwa Hakimu Rashidi. Mara baada ya kuingia ndani sasa, Mapozi alisomewa mashtaka yake kama jarada la mashtaka linavyosema. Alipomaliza kusoma mashtaka hayo, ikabidi sasa muulize mtuhumiwa, ni kweli ama sio kweli? Sio kweli. Njoo usaini hapa. Mapozi alisaini. Kwa kuwa kosa lako halina dhamana, basi utapelekwa sehemu maalum ya kuhifadhi watuhumiwa na kesi itasikilizwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2007. Mapozi aliambiwa hivyo na kisha akatolewa ndani kwa ulinzi mkali, na huku alikuwa anajitahidi kweli kweli kujizuia, lakini chozi likawa linamtoka tu. Alipandishwa kwenye gari na magereza na kupelekwa sehemu ambayo alikuwa ameelekezwa. Ile wanafika nje kidogo ya mahakama, walikutana na vikundi vya watu wakiwa wameshikilia mabango na huku wengine walikuwa wamelala barabarani na kuziba njia kabisa. Dereva alipiga honi na kisha kuvuta moto kwa spidi na kukanyaga breki karibu yao, lakini bado hakuna hata mmoja aliyekuwa ametoka. Free out Mapozi yalikuwa ni maandishi pamoja na maneno ambayo haya yalikuwa yameandikwa na kuzungumziwa kwenye midomo ya watu wale wote waliokuwepo humo barabarani. Ndani ya dakika 10 tu watu walikuwa wanazidi kumiminika kama mchanga wa bahari. Kikosi kazi cha mafandi waliokuwa wamevalia sare zao kilishuka. Mara baada ya kuwasili wakarusha risasi juu, lakini hakuna mtu aliyekimbia wala kutikisika kabisa mara baada ya kuona risasi hizo. Kwa hivyo sasa maaskari walifyatua mabomu ya machozi, ndipo watu walipoanza kukimbia kila mtu njia yake. Aise, wachache waliokamatwa walichezeshwa kwato kweli kweli zaidi ya lile la prison pamoja na mnyama. Ama kweli umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Lakini pia kila mchuma janga hula na wakwao. Waliokamatwa walipandishwa moja kwa moja kwenye defender na kisha walisomewa mashtaka ambayo nayo pia hayakuwa na dhamana. Mara baada ya kushindwa kukombolewa sasa, Mapozi akajikuta kwenye ulinzi mkali kweli kweli, na huku alikuwa anateswa sana. Ndani ya siku 5 ndevu zilianza kuwa kama stili waya Na huku alikuwa analia mchana kutwa, lakini machozi yake hayakusaidia chochote. Akiwa kwenye majukumu yake ya kawaida, Rashidi ambaye ndiye alikuwa anasikiliza kesi ya Mapozi alipokea amri kutoka kwa Rais Suleiman akimtaka atoe hukumu haraka iwezekanavyo, ambayo hii itakuwa ni kifungo cha maisha jela kwa huyo Mapozi. Maagizo hayo aliyapokea kwa mshangao kweli kweli, kwa sababu hakuwa amezoea kabisa kumhukumu mtu bila kuangalia mwenendo wa kesi unakwenda vipi. Moyo wake ulimuuma kweli kweli hakimu huyo, lakini njaa nayo ilimuuma, ndipo alipoamua sasa kuchagua kati ya maumivu ya moyo ama maumivu ya njaa. Kesi iliendeshwa kwa haraka sana, na huku upande wa mashtaka ulikuwa unashindwa kabisa waziwazi kuidhibitisha mahakama kama alikuwa anahusika kweli au la. Mwenendo wa kesi hiyo ulizua taharuki nchi nzima, mpaka watu walikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kusikia hukumu. Mara baada ya pande zote mbili kukamilisha ushahidi, Hakimu Rashid alifunga faili na kisha kutangaza siku ya hukumu. Hukumu itatolewa siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa 6. Hakimu alitamka vile na alikuwa anatizama kwenye kalenda. Siku hiyo Mapozi alionekana mwenye furaha kweli kweli, kwa sababu aliamini kabisa kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Wakati hukumu ya Mapozi inasubiriwa kwa hamu, upande wa Tyson pamoja na kipenzi cha mtima wake nyonga mkalia ini mahabuba wake ambaye huyu alikuwa anaitwa Ri, waliendelea tu kula bata kwenye hotel ile, na alikuwa anaendelea tu kusikiliza upepo unavovuma kwenye masikio ya watu. Ri binti mrembo na katili kweli kweli, asiogopa chochote, akajikuta akiwa anapata maumivu makali kweli kweli kwenye moyo wake. Ilikuwa ni mara tu baada ya kukumbuka yale yaliyompata mpenzi wake huyu Tyson. Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana na tena sana, lakini hapa sehemu tuliopo sio salama kabisa kwa maisha yako wewe, na lolote linaweza kukukuta, hasa wakigundua tu kwamba bado uko hai. Sasa tunapaswa kupambana na mtesi wako ambaye ni rais, ili kusudi tumuue kabisa, la sivyo utaweza kufa wewe. Ri akiwa anamwaga machozi alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Tyson. Hivi wewe unaota ama? Rais kila siku yuko chini ya ulinzi mkali sana, isitoshe wana silaha kali sana wanatembea nazo kila siku. Kujaribu kufanya hivyo ni kama kujipeleka kwenye kichwa cha mamba tena mwenye njaa. Tyson kwa mshangao kweli kweli alimwambia vile Ri, mpenzi, na bora kufa kwenye mapambano ya kutetea haki yako, lakini sio kuuawa kinyonge kama chawa. Mafunzo yote ya kikomando unayo, hata mimi ninayo pia. Kwa hivyo tunaenda kukiwasha wawili mpaka tutoke na kichwa chake tu. Ri alizidi kuzungumza vile. Umezungumza vizuri, lakini haiwezekani kabisa. Maana nini Tyson? Mimi nimetekeleza mauaji ya watu wengi, lakini masikini sikujua kabisa kama hawana hatia. Damu niliyoimwaga lazima nikaikomboe, la sivyo sitokuwa na maana yoyote ya kuishi hapa duniani. Sasa silaha pia tutazitoa wapi? Tyson akauliza vile. Hilo usijali kabisa, na siri nyingi nitakwambia kadri muda unavyozidi kusonga mbele. Ninachokuomba sasa ni utayari wako tu. Tyson alinamisha kichwa chake chini na huku alikuwa anajiuliza nini amjibu, lakini baadaye alikubali tu. Niko tayari, Tyson alitamka vile kwa ujasiri kweli kweli. Mara baada ya kutamka hivyo, sasa wawili wale walikumbatiana na pua zao zilikuwa zinagusana, bila kusahau mboni za macho yao. Ramani iliyokuwa inaonyesha nyumbani kwa rais pamoja na mazingira yake yote ilichorwa na Ri, na kisha alianza kusoma wote kwa pamoja na kuelewa vizuri. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo sasa upelelezi ulipozidi kuongezeka jinsi ya kumuua Rais Suleiman ili kusudi kuokoa uhai wa Tyson. Wakati mipango inaendelea, Suleiman alimkumbushia afisa usalama wake ili kusudi amkumbushia Hakimu Rashidi ili Mapozi aweze kufungwa kifungo cha maisha jela, ikiwezekana anyongwe kabisa, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni kauli ya mwisho juu ya kunyongwa kwa wafungwa wote. Hayawi hayawi na sasa ilikuwa na mara baada ya kusalia tu siku moja kabla ya hukumu ya Mapozi kutolewa, Rashid alipewa ujumbe kutoka kwa rais wa kukumbushwa ili ahakikisha kwamba Mapozi anafungwa kifungo cha maisha jela ama kunyongwa kabisa. Rashid kichwa kilimuuma kweli kweli, na kwa kila ambapo alikuwa anajaribu kushika kalamu moyo wake ulikuwa na shida kabisa, kwa sababu kulingana na kesi ilivyokuwa inakwenda hakumuona kama Mapozi alikuwa na hatia yoyote ile. Alifanya maandalizi yake na kisha kamaliza, na kesho yake Mapozi aliletwa na gari la magereza, na kwa alikuwa na furaha kweli kweli. Watu walifurahia kweli kweli kusikia hukumu hiyo, na hukumu hiyo ilikuwa na waenda kasi sana. Dakika za kusoma hukumu ile zilianza kuhesabika, na huku zilikuwa zimebakia chache sana kiasi kwamba hata kuku asingeweza kabisa kumeza hata punje moja tu ya ulezi. Wahenga wanasema kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Watu wakiwa wamejazana kwenye ukumbi wa wazi wa mahakama, Rashid aliweka koti lake vizuri pamoja na tai yake kabla ya kusoma hukumu ile. Kitete kilionekana kumbumba kweli kweli na alikuwa anaonekana kuwa kama mtu aliyekuwa ameingiliwa na siafu kwenye nguo zake za ndani. Yote hayakubadilisha chochote kwa sababu muda ulikuwa umewadiwa kusoma hukumu ile. Filimbi ilipigwa na kisha watu wote walisimama, na mara baada ya hapo sasa waliketi chini kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Bila kupepesa macho, Rashid alianza kusoma mwenendo wa kesi mpaka ushahidi uliotolewa pande zote mbili. Wakati anaendelea tu kusoma, dalili za moja kwa moja zilianza kuonekana kwa Mapozi kwamba kesi imemlalia tayari. Kilichomshangaza ni kutosikia baadhi ya ushahidi wake aliyokuwa ameutoa, na huku maneno mengine yalikuwa yanaonekana kwamba yalikuwa yameongezwa tu. Macho alianza kumtoka kweli kweli Mapozi mithili ya kijana aliyevuta cha Arusha kwa mara ya kwanza kabisa, akifikiri kwamba ni sigara. Alipomaliza kusoma mwenendo wa mzima sasa hakimu, kilichofuata alikuwa ni kusoma vifungo vya sheria vinasemaje. Aliendelea tu kusoma na kisha mwisho wa siku alihitimisha kwamba Mapozi anatiwa hatiani bila shaka yoyote ile, na hivyo basi atatumikiwa adhabu ya kifungo cha maisha jela ili kuwa kama fundisho kwa vijana wote wengine wenye tabia kama zake. Alipomaliza kusema hivyo sasa alifunga faili lake na kisha filimbi ikalia, ndipo sasa aliporudi kwenye chumba chake ili kusudi kuendelea kusikiliza kesi nyingine. Mapozi mara baada ya kusomea hukumu ile hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia kwenye masikio yake, mpaka alijikuta akiwa anadondoka chini kwa mshtuko pale pale. Maaskari magereza walimbeba mbio mbio na huku alikuwa anatabasamu, na kisha walimpandisha kwenye gari la magereza. Ndani ya dakika 10 hivi alizinduka mara baada ya kung'atwa na kunguni pamoja na chawa wakubwa ambao hawa walikuwa kama mende mdogo hivi, na huku alikuwa amejaa damu za wafungwa tu kwenye vyumba hivyo. Alianza kulia kweli kweli kwa sauti kama mtoto mdogo Bwana Mapozi. Ndipo askari mmoja alivyomwasha kofi kali sana na alikuwa anamwamrisha kunyamaza. Unalia kama mtoto mdogo mundani eh? Mnajifanya wajanja kumbe waoga tu. Na bado ngoja ukutane na wanaume wenzako sasa, mpuuzi mkubwa wewe. Askari magereza alimwambia vile Bwana Mapozi. Kwa kuwa Mapozi alikuwa ni msanii mkubwa sana, taarifa zake zilisambaa sana karibia kwa watu wote, mpaka wakawa ni kama msiba mdogo wa kitaifa, na kujibu zake zilikuwa zinapigwa kama kumwenzi na kumkumbuka hivi. Ndani ya wiki moja tangu hukumu kutolewa, Hakimu Rashidi roho ilianza kumwa kweli kweli kiasi kwamba hata alipokuwa amelala hakuwa anapata kabisa usingizi. Nimetenda dhambi na makosa makubwa kweli kweli kwa hukumu ya kijana yule ambaye hana hatia kabisa. Lakini sasa na mimi sikuwa na namna yoyote ile. Alikuwa anawaza vile na alikuwa anatikisa kichwa chake, anajisemea mwenyewe tu na chozi lilikuwa linamtoka. Kesho yake mnamo mida ya saa 6 za mchana, Rashidi aliwashangaza sana watu kwa kuamua kujiuzuru kwenye nafasi yake. Hali hiyo iliwashangaza sana wengi. Ombi lake lilikubalika na kisha Rashidi akarudi uraiani. Ndipo sasa alikutana na changamoto kweli kweli kutoka kwa wananchi. Aliwaomba radhi kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi yake ambayo hii hakuwa na budi kuitekeleza kutokana na maadili ya kazi yake. Kishingo upande watu walianza kumwelewa, lakini alimanusura akate roho mara baada ya kutegewa sumu kwenye chakula. Kwa sababu alikuwa anajua tatizo lake ni lipi, basi alijiwekea tahadhari kubwa sana na kwa ikiwemo kutotembea usiku, hali iliyomfanya aanze kurejea nyumbani mapema kama kuku kila siku. Huko kwa upande wa Mapozi sasa hali iliendelea kuwa ngumu kwelikweli gerezani, hasa kwa maisha yake kuwa magumu kwelikweli kule jela, mpaka akajikuta akiwa anakonda kwelikweli. Kilichokuwa kinamuuma zaidi ilikuwa ni kusumbuliwa sana na wanaume wenzake gerezani humo, na kwa alikuwa anafanyishwa kazi ngumu sana kuliko wenzake. Kila siku ya Mola alikuwa anamwaga machozi kwelikweli Mapozi, na kwa alikuwa anaomba miujiza, lakini siku zote dua la kuku huwa alimpate mwewe. Wakati Mapozi yupo gerezani, asema akajikuta furaha yake ilikuwa inapotea kabisa, na kwa alikuwa anawaza nini akifanya ili kusudi kumwokoa, lakini bado hakuwa anaweza kabisa kupata majibu. Mke wangu vipi, mbona unaonekana kama mwenye mawazo sana siku hizi, kuna tatizo gani? Suleimani sasa akamuuliza pale mke wake. Nipo kawaida tu mke wangu, lakini najihisi mwili unachoka sana siku hizi. Oh, basi kesho ukaende hospitali kusudi ucheki afya yako eh? Haina hata haja maana nahisi nitakuwa sawa tu bila hata kwenda huko hospitali. Basi sawa mke wangu, nakupenda sana. Na mimi nakupenda, alizungumza vile mke huyu, na kisha walikubatiana. Mara baada ya mazungumzo hayo alienda chumbani. Ama kweli wanasema kwamba hakuna siri chini ya jua. Wakati Mapozi yupo jela kifungoni, habari za chini chini juu ya kuonekana kwa Tyson akiwa hai zilianza kuvuja mpaka sehemu ya juu kabisa, ndipo aliposhtuka sana. Walizuiana kuhimizana rais kutoweza kupata habari hizo, kwa sababu zingewaletea shida kubwa kwelikweli, ikiwemo adhabu ya kifo kwa waliopewa kazi ya kumwangamiza Tyson mara baada ya kugundulika kwamba kumbe walishindwa. Licha ya kupokea taarifa hizo hawakuamini kwa 100% kwa sababu walikumbuka kwamba walienda kumtupa kabisa kwenye shimo maalum kama makazi ya chatu. Utafiti wa kina ulianza haraka kwelikweli, na kulikuwa na taarifa kutoka kwa moja kati ya usalama ambaye huyo alikuwa anafanya kazi katika hoteli ambayo alikuwepo Tyson pamoja na Ri. Wakati kikosi maalum kikiwa kinajiandaa kufanya jambo lake, Tyson pamoja na Ri wakiwa hawana taarifa yote, walimaliza kusoma ramani nzima na kisha waliapa kufa na kupona, lakini kichwa cha Rais Suleiman kipatikane. Wahenga walisema kwamba chovya chovya humaliza mzinga wa asali. Mapenzi ni upofu mkubwa sana kwa wapendanao, na kwa kiwafanya kushindwa kuona chochote kile mbele. Mambo yalizidi kuwaka moto mkali kweli kweli mithili ya mlipuko wa petroli mara baada ya kikosi kazi kuanza safari kuelekea hoteli ambayo alikuwepo Tyson pamoja na Lee. Walivalia nguo za kawaida tu na walikuwa na silaha zao za kivita ambazo hizi kama Tyson angefanikiwa kuziona basi huenda angezimia kabisa. Mnamo majira ya saa 1 za jioni kikosi kazi kilikuwa na hasira kweli kweli. Kilisogea kabisa na kisha kuzingira maeneo ya hoteli ile, na huko alikuwa anasubiria saa 4 za usiku kusudi waweze kumkamata na kuondoka naye. Wakati wanapanga hivyo, Tyson yeye alikuwa anaendelea tu na chatting kati yake na Asma mke wa rais, na huko alikuwa anampatia njia zote za kupita kufika pale nyumbani. Asma akajikuta akiwa anatoa siri zote kwa Tyson ili lengo lake la kuwa na mapozi litimie. Walipanga na mambo yakawa kwenye mstari kabisa, na huku zilikuwa zinasubiriwa dakika chache tu. Ama kweli chawa hawezi kung'ata kama hayupo kwenye pindo la nguo yako. Mara baada ya mshale kuanza kusema saa 4 kamili, kikosi kazi kilivamia hoteli ile na huku kwa ndani walikuwa na mtu wao ambaye huyu alikuwa anafanya kazi humo kwenye hoteli kama mhudumu. Waliingia taratibu na huku walinzi wa hoteli ile wakibaki na bumbuazi kwa sababu walikuwa tayari washadokezwa. Sekunde zilizobakia hazikuweza kumruhusu hata panya kumeza kipande cha dagaa. Hatimaye sasa walifika kwenye mlango wa chumba ambacho alikuwepo Tyson, na kisha walichoma bastora na huku alikuwa anajiandaa kumkamata kwa nguvu zao zote. Waligonga mlango kwa nguvu, lakini hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Mbona sasa afungue mlango? Walikuwa wanajiuliza bali kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya kujiuliza leo sasa mhudumu aliwapa funguo na kisha walifungua, ndipo aliposhangaa kweli kweli kukuta chumba kilikuwa cheupe kabisa. Mambo gani sasa haya? Mimi nina uhakika kabisa kwamba aliliwa na chatu. Sasa wewe unatuharibia kazi na kuweka moyo wetu juu juu na kumbe ni uongo tu. Sasa yuko wapi ambaye umesema kwamba umemwona? Walimbana kweli kweli mhudumu yule ambaye alikuwa na usalama aliyewaambia kwamba Tyson alikuwepo pale hotelini. Nina uhakika kwa 100% kwamba nilimuona kwa macho yangu kabisa, na chumba chake ni hiki, labda kama imetoka kwa muda. Na acha zako bwana, siku nyingine usitufanye sisi wajinga sawa, maana unaweza ukaishia pabaya sana we mwenyewe. Waliondoka pale kwa hasira na walikuwa wananong'oneka kweli kweli. Wakati mchongo wa kumkamata Tyson ukishindikana, tayari Tyson alikuwa ananyata taratibu na alikuwa na bunduki kubwa ya kivita. Ri alifunga kamba na kuanza kunyonga taratibu, na alikuwa amejitoa muhanga mwanzo mwisho na kufa na kupona, lakini wapate kichwa cha Rais Suleimani tu. Walinzi wa rais kama kawaida yake walikuwepo na alikuwa anamlinda kimezoea kama siku zote tu. Ri mara baada ya kukaribia geti alipulizia dawa kali sana ambayo hii hewa tu iliwafanya walinzi wote kubwaga usingizi mzito kweli kweli. Ri alichungulia na kisha alicheka na huku alikuwa amebakiza mlinzi mmoja tu ambaye huyu hakuonekana kwa hapo. Ndani ya dakika 10 tu alimuona mlinzi huyu akiwa anapiga doria kwa nje. Aisee, ilikuwa ni hatari kubwa kweli kweli, kwa sababu alikuwa karibu sana na Ri na huku alikuwa anaonekana kufanya jambo fulani hivi. Ri akiwa na tweta na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli, alijibanza chini kabisa na huku alikuwa anaomba sana sionekane. Ama kweli dua la kuku halimpati mwewe. Akiwa anaomba miujiza kutokea, Lee aliwekwa kwenye target ili kusudi kufumaliwa ubongo wake pale pale. Wakati amebakiza sekunde chache sana, Tyson alitokea kusikojulikana na kisha akamrukia mlinzi yule na kisha kumkaba shingoni, akanyang'anywa silaha yake pale pale. Bila kuchelewa sasa alimmaliza ili kusudi asiwe shahidi kutokana na kumfahamu. Mara baada ya kumaliza kutekeleza tukio hilo, Lee alimkumbatia Tyson, lakini alimsukuma na kumwambia awe makini sana, kwa sababu maeneo hayo yalikuwa ni maeneo hatari kweli kweli. Kwa mujibu wa orodha waliokuwa nayo, walinzi wote walionekana kuisha. Ndipo sasa walipokata nyaya za umeme ili kamera za CCTV zisiweze kabisa kuwanasa. Taa zilizimika ghafla na kisha walizama ndani ya geti. Na kisha walizama ndani ya geti na kuwanyunyizia dawa walinzi waliokuwa wamesinzia kule ndani.
Dawa hiyo huwezi kabisa kuamka wala kujitingisha mpaka masaa 8 mara baada ya kupuliziwa yapite. Kitendo cha umeme kukatika sasa kilimshtua kweli kweli rais, kwa sababu hiyo haijawahi kabisa kutokea umeme kukatika kwenye maeneo kama hayo. Suleimani alinyanyuka kitandani ili kusudi kuzungumza na walinzi wake, lakini mara baada ya kutoa kichwa chake tu alidakwa na Ri pale pale kama panya ambaye huyu amedakwa na mtego. Kwa mshangao mkubwa sana alianza kutapatapa rais kutoa bastola yake kwenye mfuko wake, lakini Lee akamuwahi na kumnyang'anya na kisha akamwekea mwenyewe usoni. Ndani ya dakika mbili tu Suleimani haja ndogo zilianza kumchuruzika kama mtoto mdogo. Ziko wapi nguvu zako ambazo ulikuwa unatumia kuua watu? Kumbabikizia kesi watu ziko wapi? Sasa nataka kujua ni watu wangapi umewaua. Naomba nisamehe, lakini nimeua watu wengi sana ukweli. Sasa hao waliokuwa na wao nadhani kwamba hawakuzaliwa ama hawakuwa na wategemezi? Ni shetani tu, naomba sana msamaha. Hakuna msamaha hapa. Hebu omba swala ya mwisho kabla ya kuliona jua. Akiwa anatoa machozi aliswali dakika za mwisho mwisho na kisha akawekewa mifuko kinywani na kufungwa na kitambaa cheusi, na kisha akaondoka naye mpaka chumba cha siri ambacho hiki alikuwa amekitengeneza huyu Ri. Kesho yake walinzi walizinduka usingizini na walikuwa wanashangaa kuona mwenzao kauawa, lakini rais naye alikuwa haonekani kabisa. Aise Asma aliwaambia kwamba alikuwa ametekwa usiku mzima, kwa hivyo wao walikuwa wanahusika na tukio kama hilo. Walinzi walitemwa mbio wote na kisha jeshi la kutosha likafika pale nyumbani kwa rais. Walianza kuwafukuzia askari wale, walianza kuwafuatilia askari wale walinzi, ambapo alifanikiwa kuwashika wawili tu ambao hawa licha mateso makali lakini hawakuweza kabisa kutoa maelezo yote. Ndipo alipowekwa ndani kwenye chumba cha mateso. Ama kweli ukiondoka wenzako wala. Ndani ya mwezi mmoja walifanya uchaguzi, ndipo sasa rais mpya mpenda haki alipochaguliwa, na kulikuwa na hapa kote walipiza kisasi kabisa. Ndani ya wiki moja tu aliwatoa wafungwa wote ambao hawa walikuwa na kesi ambazo zilikuwa zinaonyesha sintofahamu, akiwemo Mapozi pia. Furaha ya ndani ya taifa nzima ilitanda kweli kweli. Na mara baada ya miaka 5 tangu kupotea kwa Suleimani, Mapozi alitangaza ndoa na Asma aliyekuwa mke wa rais, na kisha watu walisherehekea kweli kweli. Kwa kuwa rais aliyekuwepo alimjua sana Tyson, alimpatia cheo cha kumlinda, na Ukuri alikuwa ni mlinzi wa mke wake mpaka watesi wa Tyson wakabaki na mshangao mkubwa kweli kweli. Na mara baada ya miaka 20 hivi kupita walimfungulia Suleimani, lakini hakuwa na akili tena ya utambuzi na alikuwa amekonda na kubaki mifupa mitupu. Watu kusikia habari hizo walishtuka kweli kweli na kuumia, kwa sababu walikuwa hawampendi kabisa Suleimani. Na ndani ya miezi miwili akiwa hospitali alipoteza kabisa maisha. Giza likatanda na nuru ikapotea kabisa, lakini chanzo ni mke wa rais. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu inaitwa Chanzo Mke wa Rais. Imeandikwa na mtunzi Makirauliani. Utampata kwa 0768 276 551. Mimi naitwa Felix Mwenda wa hapa Simulizi Mix.